Mungu awabariki mno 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 mno. Thank you Jesus. Mama Bino, Mungu akubariki mama. Hallelujah. Glory, glory, morning, morning glory. Amen, amen. We will appreciate if you will be able to invite other people for the glory of God. I was praying this morning and I asked the Lord to let his spirit to be rich in this place. Amen. Unajua si neno la Mungu lina mambo ya siri. Neno la Mungu lina mambo mengi ya siri. That's why when we read today ni tofauti ambavyo tulisoma jana. Every time you read with the word of God with the genuinity of your heart, you will grab something. God will give you something through that word. Neno lake nasema kwamba yani haliwezi tu kupita bure. Lazima lifanye something. Lazima lifanye something in your life. Amen. So when you read the word of God, be genuine with the word of God. Don't choose what to obey and what not to obey. Kwa sababu neno lake ni uzima kwetu. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona wote. Haleluya. Mungu awabariki sana sana sana. Oh, Husna, Mungu akubariki sana. Wifi yangu Dafroza, Mungu akubariki sana sana sana. Tumefurahi kuwaona asubuhi ya leo. Wengine ni mchana, Tanzania naamini ni usiku. Haleluya. Mungu akubariki Marion. God bless you all, all. And thank you for your prayers because tunasimama kwa maombi ya watakatifu. Amen. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. We will take a few minutes and wait for Pastor Donis. And I will appreciate if you'll be able to share. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Pastor, we're waiting for you.
Okay. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaendelea na somo letu la leo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana again for joining us today. Tutaendelea na somo la leo. Ninaomba tukimbie mara moja tuangalie vitabu vichache, lakini tutaomba Mungu kabla tujaanza. Somo letu la leo ni mambo ya kuepuka kusingiziwa uongo unaofanana na ukweli. Mambo ya kuepuka kusingiziwa uongo unaofanana na ukweli. What to avoid to try not to easily be accused. Mungu awabariki sana kwa kujiunga nasi. Hebu tuombe.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana Mungu mtakatifu kwa kutupa tena siku njema ya leo.
Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema. Asante Mungu mtakatifu.
Tunakisogelea kiti chako cha rehema, Mungu uliyetupa nafasi hii ya kusema na watu wako.
Barikiwe jina lako Bwana. Pewe sifa jina lako mtakatifu.
Asante sana kwa sababu tunakutegemea.
Kuna Mungu kama wewe, kuna mweza kama wewe, anayetupenda kama wewe, shughulisha na maisha yetu, anayetujali kama wewe, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, najiachilia mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, in the name of Jesus.
Asante kwa sababu ya tunayoyafanya ni kwa utukufu wako. Asante kwa sababu Baba tunazungumza na kufundisha kitu kizito sana leo, kitu kizito sana leo. Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho wako akawe pamoja nasi. Roho wako akatumie midomo yetu kusema na watu wako. Roho wako akatumie maindi zetu kubadilisha na kusema yale ambayo unataka tuseme.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ongoza maindi zetu, ongoza midomo yetu, ongoza masikio yetu. Sema na watu wako. Karibu Roho Mtakatifu katikati yetu, useme na watu wako.
Tawala Bwana, tawala Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, take over. Holy Spirit of the living God, Holy Spirit of the living God, we need you in the name of Jesus.
Tawala Bwana, tembea Mwokozi, ponya watu wako, uisha watu wako kwa jina la Yesu.
We need you in the name of Jesus. We need you in the name of Jesus.
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Holy Spirit of the living God, we need you in the name of Jesus. Be exalted, O Holy Spirit.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu.
Have your way in this place.
Yes, God, have your way in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Speak to us, O God, in the name of Jesus. We need you. We need you, Lord God, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tutie nguvu Bwana, kwa jina la Yesu, gusa watu wako Bwana, kwa jina la Yesu, ponya watu wako kwa jina la Yesu, simamisha watu wako kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, strengthen us. Lord Jesus, heal those that need healing today. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako ambao wamesingiziwa, wanatembea na machungu, katika jina la Yesu.
Hayabo shakando robo shama Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tawala Mwokozi, korabashekerebosai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ponya watu wako Bwana, ndio Bwana, ingia katika vionjo vya mioyo, waguse kwa jina la Yesu, waguse kwa damu ya Yesu.
Wako ambao Waliosingiziwa wanatembea na machungu katika jina la Yesu. Wako waliosingiziwa wanatembea na machungu kwa jina la Yesu. Waponye Roho Mtakatifu, waponye kwa jina la Yesu, waponye kwa jina la Yesu, waponye kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, ni kwa jina lako tunaomba na kukushukuru.
Tunakushukuru Mwokozi, ndio Bwana.
Amen.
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 Glory to God.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Tunataka tuwashirikishe mambo ya muhimu sana ambayo yatakusaidia katika kutembea kwako na Mungu. Nataka nianze na maneno haya. Ninaomba usiache kushare na kuwakaribisha marafiki.
Ndio.
Nitaanza na kusema hivi. Shetani ana silaha ambazo kwake ni za uhakika,
Ni kweli.
na hizo silaha kila anapolazimika kuzitumia kufanikisha anachotaka kukifanikisha, anazitumia na zinakuwaga effective, zinafanya kazi. Alizianza tangu alipozitesti. Kuna silaha ikitengenezwa inakuwa tested kuonekana, kutafuta its effectiveness. When a weapon is being made, when a weapon has been made, it has to be tested to get the effectiveness of it. Silaha inapotengenezwa lazima ifanyiwe majaribio kuweza kujua uwezo wake.
Ndio, ndio.
Shetani, hii ni moja ya silaha alizijaribu na akaona zinavyofanya kazi kwa nguvu sana.
Ndio.
Nisikilize kwa makini, watu wa Mungu. Karibisha marafiki zako. Ni watu wachache sana ambao hawajawahi kusingiziwa.
Ndio.
Accusation. If you can write that on your phone, wherever you are, if you can write that down. Kama unaweza ukaandika, hebu andika accusation. Andika kusingiziwa, kudhaniwa,
Kuhisiwa.
kuhisiwa, kuhisiwa. Neno ndio tafsiri nzuri hiyo. Kuhisiwa, kusingiziwa ni silaha ambayo unajua Biblia inasema hivi, my people are destroyed, watu wangu waangamizwa kwa kukosa. Kiingereza inasema vizuri, inasema ufahamu. Sio maarifa peke yake, lakini maarifa, lakini ufahamu. Sema, my people are destroyed for lack of knowledge. Understanding, knowledge.
Ndio.
Kukosa knowledge ni kitu kibaya jamani. Kukosa knowledge ni hatari sana. Kukosa ufahamu wa jambo ni hatari sana. Kukosa ufahamu wa mume anayekuoa, kukosa ufahamu wa mke anayekuoa, kukosa ufahamu wa biashara unayofanya, kukosa ufahamu wa mji unataka kuenda kuishi, kukosa ufahamu wa ukoo unaotaka kwenda kuolewa au kuoa, kukosa ufahamu wa watu wanaokuzunguka ni kitu hatari sana, na shetani anakijua kabisa hiki. Watu wanapokuwa wamekosa ufahamu, I can use this so well. When people lack knowledge, when people do not have knowledge, it gives the devil power to make such a very serious destruction.
Ndio.
So it is very, very, very important for us, my brothers and sisters, to have the understanding of the importance of knowledge. Ni muhimu sana sisi watu wa Mungu tuweze kuwa na ufahamu wa kujua umuhimu wa kuwa na elimu au ufahamu wa jambo.
Ndio.
Kuto kujua silaha za shetani ni Ukristo hatari sana.
Kuto kuzijua silaha za shetani na kujua namna ya kuzitofautisha, kujua namna ya kuzitofautisha, kujua zipi ambazo hutakiwi hata kunusa hata kidogo, ni zipi ambazo hutakiwi kujilegeza hata kidogo, kujilegeza, kujisaulisha, kujipumbazisha, huruhusiwi kabisa kujipumbazisha.
Jesus.
Kuna silaha zingine ni hata, there are some devil's weapons that are so, so bad that you are not supposed to be ignorant of them.
Ndio.
You are not supposed to make yourself loose. You're not supposed to allow yourself to be lazy. You're not supposed to be very, very ignorant.
Ndio.
These are very destructive weapons. Hizi ni silaha ambazo zina nguvu sana, na silaha tunaizungumzia moja ambayo inafanya kazi na nyingine ni silaha inayoitwa accusation, kusingiziwa au kuhisiwa. Ndugu zanguni, Yesu akasingiziwa na ile kitu ikafanya kazi vizuri sana, lakini Mungu akaiacha kwa sababu there was something behind it. There was a purpose behind it. Mungu akaiacha ikaenda vile. Yesu akasingiziwa mengi mpaka akauawa kwa kusingiziwa. Jamani, ikiwa Yesu aliuawa kwa kutengenezewa skendo na kusingiziwa mpaka akauawa, wewe na mimi tunajua ni watu wangapi leo wamenyongwa na serikali, ni watu wangapi leo wanapigwa majumbani mwao, wanapigwa sehemu mbalimbali kwa kusingiziwa.
Ndio. Ni kweli.
Mimi sijui wewe unaniangalia leo kama umewahi kudundwa na mume wako kwa kusingiziwa au kwa kuhisiwa. Mimi sijui wewe unaniangalia mwanamume umewahi kudundwa na mke wako, umewahi kudundwa na ndugu wa mke wako, ndugu wa mume wako kwa kusingiziwa.
Jesus. Ndio. Mwae kuchukiwa
Sijui wewe unaniangalia leo kama umewahi kuchukiwa na ndugu wa kwenu kwa sababu ya kusingiziwa kitu ambacho kinafanana na ukweli lakini ni uongo. I don't know who I'm talking to right now. I don't know who I'm talking to. I don't know if I'm talking to somebody who has been or was accused of something that made him got beat.
na ukachwa na ulemavu.
Got beat. I don't know if I'm talking to a wife who was accused of something and the husband beat you down. He got you beat. He beat you. He beat you so bad. I don't know who I'm talking to that you were accused of something that people hated you. A family hated you. A relationship was broken for an accusation. Mahusiano yakaharibika kwa kusingiziwa.
Jesus.
Ha? Ha? Unafukuzwa kazi kwa kusingiziwa.
Nakwambia.
Listen to me, my brothers and sisters.
Jesus.
Tunakufundisha kitu cha muhimu sana. Hakuna kitu serious, hakuna silaha miongoni mwa silaha za shetani zilizo effective, my God, zenye uwezo, my God, my God.
That's a good word, effective.
Hakuna katika silaha za shetani ambazo ni powerful, silaha ambazo zina nguvu, zenye uwezo wa kuharibu mambo, kuchafua hali ya hewa, kuvunja makanisa, kuvunja ndoa, kuharibu, kuua watu, mtu anauawa.
Nakwambia. Ndio. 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 Kwa
Silaha hiyo, goe mama, silaha hiyo inaitwa kusingiziwa au kuhisiwa uongo unaofanana na ukweli.
Kweli. Jesus.
My God, my God, my God.
Yes, God.
Hey, Roho Mtakatifu, tufungue maindi zetu leo.
Ndio Bwana.
We are destroyed for lack of knowledge.
Ndio mfalme.
Holy Spirit of the living God, I pray that today you speak to us.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, my God.
Open up our understanding. Open up our understanding.
Ndio Bwana.
Touch our understanding.
Kwa jina la Yesu.
Help us to grasp what is in this word today in the name of Jesus.
Fungua ufahamu wetu Bwana. Ndio Bwana. In the name of Jesus.
I pray that the glorious power of the Holy Spirit will take over now.
Ndio Bwana. Karabosha.
I pray over every mind.
Marande.
I pray over every ear to hear what say the Lord today.
Kerebosa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Kwa Jina la Yesu. Naliombea kila sikio likasikia lile ambalo Roho ayaambia makanisa kwa jina la Yesu Kristo.
Karabashebebesoramando. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Gusa fahamu zetu, gusa fahamu zetu, fungua fahamu zetu kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Mtakatifu, hatuna mwingine kama wewe.
Tusaidie. Tuna ujinga mwingi sana, tuna ujinga mwingi sana, hatuzijui silaha vizuri za shetani, hatuzijui silaha vizuri za shetani, tunacheza cheza wakati mwingine.
Hey, Jesus, kwa jina la Yesu tusaidie, tutie nguvu Bwana, tuhurumie Bwana, turehemu Bwana, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tusaidie Mwokozi.
Oh Jehova, komboa kanisa lako, wasaidie, tusaidie Wakristo wa leo korabasandayama katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana.
Kwa hiyo kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa ufahamu, lack of knowledge is a very, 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 very serious thing.
Jesus.
It's a very, very, very serious
Weapon.
weapon, I would say. Lack of knowledge, kukosa ufahamu ni kitu kibaya sana. Mtoto mdogo kwa kukosa ufahamu huwa anagusa moto. Mtoto mdogo kwa kukosa ufahamu huwa anaweza akagusa pasi ya kunyoshea nguo.
Gusa pasi.
Mtoto mdogo kwa kukosa ufahamu anaweza akanywa kitu kinafanana na juice, kumbe ni sumu.
Jesus. Jesus.
Mtoto mdogo anaweza akaingia mahali akafikiri kwamba ni rahisi tu kuingia, akashindwa kutoka. Mtoto mdogo anaweza
Aliingia kwenye zoo. Remember Columbus last year? Kuna mtoto aliingia kwenye zoo akaona wanyama akajirusha kwenye wanyama.
Ndiyo, yeah, sehemu ya mbuga za wanyama, mahali pametunzwa wanyama, akawa ameingia huko.
Aha.
Kukosa ufahamu is very very serious. Watu wengi mnaotusikiliza leo, hatuna ufahamu wa silaha ya shetani inayoitwa kusingiziwa au kuhisiwa.
Singiziwa ni kweli.
Sasa hivi unaanza kufunguka na wengine mnazidi kunielewa, mnazidi kutuelewa. Ndugu yangu, hakuna kitu muhimu sana kama kuelewa power of accusation. The power of accusation. Serikali ikitaka kumzimisha mtu, kama huyo mtu ni threat. Threat ni nini? Threat. Tishio.
Threat, tishio.
Tishio. Kama huyo mtu ni tishio la serikali, ni tishio la mpango fulani wa serikali, serikali huwa inaweza ikatengeneza hisia au kisingizio, ikakusingizia likitu, ikakubandika liuongo linalotengenezwa vizuri, naweka na vitu fulani vya ukweli ukweli, unapigwa kitu kunyamazishwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
How many do we have here? Jamani, mnatuelewa lakini?
Ndio tumeanza tu baba, hata muda usiangalie.
Ndio tumeanza. Mungu awabariki sana. My God, my God, my God.
Hallelujah.
Today is going to get good. It's going to be good today. It's going to be good today.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Serikali ikitaka kumnyamazisha mtu ambaye ni tishio, mama, anasingiziwa likitu. Halafu kwa sababu ya maendeleo tulionayo sasa hivi, Biblia inasema kwamba siku za mwisho, siku za mwisho maasi yataongezeka.
Ndio.
Lakini pia teknolojia, ufahamu, ujanja utaongezeka, sayansi itapanda.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukabandikiwa kitu, ikatengenezwa kitu vizuri sana, ikawekwa picha yako vizuri sana, ukasingiziwa vizuri sana, kavideo kakatengenezwa vizuri sana, sura yako siku hizi unaweza ukatengeneza sura ukaibadilisha sura mpaka ikafikia kuwa sura ya mtu mwingine.
Ka video. Kana sura yako. Hatari sana.
Ni hatari sana siku hizi.
Hatari sana.
Unaweza ukasingiziwa kitu kinafanana na ukweli, kwani barua ikatengenezwa.
Kaandikwa barua. Imewekwa signature yako pale.
Nakwambia inaandikwa barua yenye maneno mabaya, inawekwa anwani yako, inawekwa sahihi yako.
Signature yako. Watu wameiba pesa benki kwa sababu wametumia signature yako.
My God, my God, my God.
Hiyo ni nini? Endelea pastor.
Unakuta unashindwa kujieleza, unabaki unashangaa mpaka mbingu zenyewe peke yake ziingilie kati.
Unashindwa. Ndio. Ziingilie kati.
Kuna vitu vingine ukibandikwa, mbingu zikinyamaza, umekwenda.
Kabisa. Kabisa. Oh Yesu tusaidie.
Umekwenda. Ukisingiziwa kitu vizuri ndani ya ndoa, Bwana asitokelezee, ndoa imekwenda.
Kabisa. Na ndugu wakaingia, wakaongezea supu, maharage na hawana uhakika.
Kama mama, kama mama, kama mama.
Ndoa imekwisha hiyo.
Jesus. Jamani, kusingiziwa ni kitu hatari sana.
Watoto yatima sasa, tukiingia kwenye yatima huko ni hatari.
Sema mama. Talk about that mama.
Watoto ambao hawana baba na mama ni yatima, ukisingiziwa kitu utajieleza, utalia, lakini utapigwa.
Talk about that mama.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayeweza kuonyesha kama wewe hukufanya hiko kitu.
Jesus.
Kwa hiyo nafikiri yatima wanatuelewa, wajane wanatuelewa, kwa sababu kuna wengine wamesingiziwa vitu ambavyo sio sawa.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea, nafikiri kuna watu wanaweza waka relate na tunachokiongelea.
Jesus.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, lakini pasta anakwenda kufundisha leo ufanyaje ukae mbali na mambo ya accusation.
My God. My God, my God, my God.
Amen. Amen.
Tuko pamoja jamani. Watu wa Mungu tuko pamoja.
Tuko pamoja pasta.
Amen. Kwa hiyo unaweza ukasingiziwa kitu, mahusiano yako mazuri uliyoyalinda kwa muda mrefu, kwa miaka, yakaharibika, yakafa, unabaki unashangaa,
Kwa miaka. Hivi na fulani, hivi na fulani kaamini, hivi na fulani aise siamini.
how did this happen? Na huyu, na huyu, na hakuna kinachoniogopesha kusingiziwa kuna kuniogopesha zaidi kama kule ambako inapigwa kitu halafu inakuja kuangukia kwa watu uliowaamini, halafu hawahitaji kukuuliza wewe hii ni kweli, wanaamini ule uongo, halafu wana take action. Unajua hakuna kitu kinauma sana.
Alafu Biblia pasta inaongea kuhusu shahidi wa uongo.
Ndio mama. Ehe, talk mama.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba hakutatokea shahidi wa uongo, kwa sababu accusation lazima ziwe zinafanana kweli.
Ehe. Kasata.
Ukitaka kuangalia kama accusation, there's a power of accusation. Shetani alimwaccuse Mungu something, ndio maana aliweza kutoka na baadhi ya malaika.
Aha. Come on, mom.
Aliwaambia nini kuhusu Mungu hatujui, ingawaje malaika na shetani wenyewe waliumbwa na Mungu.
Come on, mom.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha the power of accusation.
Jesus.
Accusation sio mchezo.
Hey.
Kuna watumishi wa Mungu leo hatuwasikilizi kwa sababu walikuwa accused kwa vitu ambavyo hawakuvifanya.
Hey, hey.
Kuna watumishi wengine wa Mungu leo wana anointing hawasikilizwi kwa sababu kuna accusation walibandikiwa. Lakini shetani alifanikiwa kuharibu mwili wa Kristo kwa sababu wa Kristo huwa tunaamini kila accusation.
Mungu atusaidie sana.
The same pastor alikuwa anakuhudumia na umefunguliwa umetoka mapepo. The same pastor anakuwa accused, unaamini. Lakini how many accusation mamako na babako wamefanyiwa na hukuziamini?
Hey.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu accusation zinaua ministries, zinaua watoto, zinaua mahusiano.
Jesus. Jesus. Jesus.
Accusation ni kitu hatari sana, na ni weapon ambayo shetani alitulia akasema, you know what, yani hii kitu niliitumia kutoka kule ni kwa Mungu kule, ikapiga ikachana malaika, nitakwenda nayo mpaka kwa watumishi wa Mungu, watakuwa hawajielewi, nyumba zao nitazibomoa kwa accusation.
Hii kitu ni kitu ikafanikiwa. Aha.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Ngoja, ngoja twende taratibu tu, twende taratibu. Sasa usiache kushare. Mama unasaidia kuna nini kushare huko sije na watumia watu.
Hallelujah. Yes, yes, Papa.
Usikilize, twende taratibu. Kwa hiyo shetani
My God.
alitesti, alijaribu hii silaha. Nisikilize kwa makini. Ukielewa leo utakuwa unajilinda na mazingira na vitu na watu ambao ukibandikwa kitu haukitoi.
Kitu hawezi kutoka.
Nakwambia
Kweli kabisa.
hautakuwa unachezea chezea vitu unagusa gusa, nilikuwa nagusagusa tu hivi.
Yeah.
Nilikuwa nimepita tu pale.
I don't do that. Sio cha kwako nagusa cha
Nilimpelekea mtu simu yake pale bar. Nilimpelekea mtu kwenye ile nyumba, nilikuwa sijui ile nyumba ni ya nini, kumbe ni nyumba ya prostitution.
Nilikuwa tu nimeenda kumsalimia
My God. My God.
ex boyfriend wangu. Huku umeolewa, nilienda tu kumsalimia kwa sababu alikuwa ndo amekuja tu kwenye mji, nikaenda tu kumsalimia.
Acha kabisa. Hey. Hey.
Ulipotoka wifi yako akakuona.
My God, my God, my God.
Nani ataamini kama ukulala na ex boyfriend wako? Who is gonna believe? Kama Mungu hatashusha malaika wakakusemea, vimekwisha, ndo vinaishia pale.
Mungu tusaidie. Jesus. My God, my God, my God, my God.
Kwa hiyo kuna mazingira fulani we have to be very careful.
Jesus. Kwa hiyo Tafadhali kwanza tufanye kwanza kitu kimoja hapa, kwa sababu tunahitaji watu wengi walisikie hili neno, na ninaamini hata wewe ungependa watu walisikie hili neno.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Mm.
Amen. Ninaamini ungependa watu walisikie hili neno vizuri. Kwa hiyo hebu tufanye vitu fulani hapa, tunataka kushare pamoja.
Mm.
Amen. Tunataka kushare mafundisho haya. Kwa hiyo wengi mnatumia simu hapo kwenye simu yako, kama unatumia simu au iPad, hapo chini kabisa mkono wa kushoto kuna neno linaandikwa linaitwa share.
Mm. Mm. Mm.
Share.
Mm.
Unaona hilo neno limeandikwa share.
Mm.
Share. He? Unagusa hilo neno. Ukigusa inafunguka.
Jesus. Mm.
Ikifunguka juu kabisa kuna blue blue nne ambazo vialama alama vya blue vinne ambazo zinaitwa options.
Mm.
Options, namna ya kuchagua, machaguzi, sio machaguo. Ya kwanza unataka kushare hii video, lakini unataka uandike na kaneno. Uandike na kaneno kabisa. Kwa hiyo unagusa neno share, unagusa hiyo neno ya kwanza write. Okay? Let's do it again. Unagusa neno write post. Ukigusa hivi inakuletea kwa juu kabisa, nasema write a message. Unaandika ka message kadogo, unaweza ukasema kusingiziwa ni hatari. Ukishaandika neno kusingiziwa ni hatari, kuna neno post, una post. Kwa hiyo unakuwa umeshare huu ujumbe, lakini umeweka na kaneno kako kokote unakokapenda. Unaweza ukasema ukamtaja jina, unaweza ukaamua umtag mtu. Kwa hiyo pale juu, turudie tena, unagusa neno share, unagusa neno write post, halafu unaandika majina ya watu unataka kuwatag.
Mm.
Kwa mfano unataka kuwatag watu, unaweza ukaandika jina la labda Msokwe, au ukaandika jina la
Mm.
majina, ukaweka hata majina manne matano, unawataga hawa watu wasikilize huu ujumbe. Alafu ukimaliza hapo unarudi tena mwanzoni, unagusa pembeni, unagusa tena, unakuja unagusa neno share. Ukigusa tena share mara ya pili, neno la pili, tena neno la nne la mwisho mwisho kabisa. Neno la mwisho ni la nne, inaandikwa share to groups pale juu. Ukigusa share to groups, yatakuja magrupu mengi ambayo wamekuweka huko. Wewe nyewe wengine mnayajua, lakini kuna wengine ni wageni, hajui kama kumbe amewekwa kwenye magrupu yote haya. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Mm.
Sasa ukifika kwenye magrupu kuna neno limeandikwa share mkono wa kulia. Nenda pole pole, usiguse haraka haraka, itakublock, Facebook itakublock. Kwa hiyo unaanza kugusa kidogo kidogo neno share, unaacha sekunde 5, unahesabu kabisa 1 2 3 4 5. Unagusa tena lingine 1 2 3 4 5. Unagusa tena jingine, unakwenda ukishare, umeuchukua huu ujumbe kushare kwenye hilo group, watu waweze kusikia huu ujumbe.
Amen.
Mambo ya kuepuka kusingiziwa uongo unaofanana na ukweli. Na nisikia watu wa Mungu. Alafu la mwisho unarudi unagusa tena, ukimaliza kushare hivyo unagusa pembeni au kwa juu, ile option yote inatoka. Unarudi tena unagusa neno share mara nyingine tena. Sasa this time unataka na wewe urushe live. Amen. Unataka kufanya live pamoja na sisi. Kwa hiyo itakuwa live kwako, watu wataona kwamba uko live, lakini ni haya mafundisho yanakuwa live hapo kwako.
Mm.
Kwa hiyo kuna marafiki zako watakufuata waweze kusikiliza huo ujumbe, na wengine watakuomba na urafiki.
Mm.
Tunahubiri injili hapa, ni habari ya mafundisho. Kwa hiyo unagusa neno watch party, ni option ya pili, ni kuchagua sehemu ya pili hiyo ya blue imeandikwa watch party.
Amen. Mm.
Unagusa neno watch party. Ukigusa watch party unaweza ukaandika kaneno au tu ukasema start watch party. Ukifinya neno start watch party, tayari na kule kwingine marafiki zako wote wanaona umeingia live, wanaweza kuona kilichoko hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, tunaendelea sasa. Kwa hiyo kusingiziwa ni silaha kubwa sana ambayo shetani alishaiona inavyofanya kazi, tena kwa mafanikio makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Alianza kwa mara ya kwanza mbinguni,
Mm.
alipoingiwa na kiburi, akataka kuwa kama Mungu, akasema nitapanda, nitakaa, nionekane.
Mm. Mm.
Bwana alipoliona hilo,
Mm.
Haikuchukua dakika, akamfukuza mbinguni. Lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba Biblia inasema, ukifanya study inasema kwamba aliondoka na theluthi moja nzima ya jumla ya malaika. Unajiuliza, aliwaambia uongo gani wakamwamini? Hata wasiulize, usimuulize aliyewaumba, wasimuulize Mungu, na wakamfuata shetani theluthi nzima. Jamani, hebu tulia, utafakari, uangalie seriousness ya uongo. Hiyo ni sehemu moja katika sehemu shetani aliipima silaha hii ikafanya kazi, na aliendelea kuitumia. Mahali pengine ambapo tunaona anaitumia kwa Mungu ni wakati wa Yesu pia ikafanya kazi vizuri sana. Yesu akapakwa matope, akasingiziwa mambo, watu wakasahau miujiza, watu wakasahau makubwa waliotendewa, watu wakasahau wagonjwa walioponywa, watu wakasahau dhambi walizosamehewa, wakasapoti movement ya kumuua Yesu mpaka akauawa. Jamani, mpaka akauawa. Kusingiziwa, usipopata mkono wa Mungu kukuokoa, kwa sababu Mungu anataka uendelee kuishi kwa sababu zake. Usipopata mkono wa Mungu umekwenda. Ndoa yako ikisingiziwa, mume wako akisingiziwa kitu, Mungu asitokelezea.
Usipoingia kwenye maombi ukaomba Mungu akwambie the true, unaweza ukamwaccuse mume wako kwa kitu ambacho hajafanya.
Ndio.
Kitu kingine pasa nipende niongezee ni sehemu nyingine pale ambapo nyoka alipomfata Eva akamuuliza kwamba eti mmeambiwa msile tunda, akamwambia kwamba Mungu anaogopa mkila hili tunda mtakuwa kama yeye.
Jesus. Come on, mom. Ndio. Thank you, mom. Anamsingizia Mungu.
Anamsingizia Mungu kitu. Kwa hiyo accusation is a tool.
Jesus. Kusingiziwa, kuhisiwa
Hakuna mtumishi wa Mungu wa kweli ambao kuanzia utumishi wake anaanza mpaka mwisho hakukuwa na accusations.
mpaka nakufa. Hakuna.
Na is a package, Pastor Donis.
It's a package.
A pastor, a prophet, a pulpiter, a preacher, whatever you can call yourself.
Yes. Exactly.
Calling yote ambayo Mungu amekuita.
Accusation is part of the package of being a pastor, being a believer, being a minister, being a prophet, being a singer, being an artist, the gospel artist.
Accusation is a part of the package. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Accusation is part of it. However, even though it is part of it, when you are accused of something you did not do, it's very disturbing. It's very painful. It will take you days to be able to sleep. Being accused of something you did not do. Listen to me, my brothers and sisters. Accusation that is very well made, accusation that's very well made, it is not all lies.
Hatari sana. Is dangerous.
It is not all lies. They take some truth, they put enough lies and paint it in a way that it will sound and look true.
It's true.
And for some reason, the devil will empower people to believe the lie and will not even take time to ask whether it is true or not.
Jesus. Mungu wangu. Mungu wangu.
My God, my God, this is very serious. Inauma, inasumbua sana ukisingiziwa. Wewe hapo ulipokaa, wengine ni mashahidi. Ulikuwa na marafiki, uliwapoteza, ukakaa unajiuliza kulitokea nini? Kumbe kuna mtu alipata njia akabonyeza kitu, akasukumiza kitu kwa rafiki yako ili urafiki wenu ufe. Anabaki anafurahi kwamba amevunja urafiki wenu. Kuna ndoa leo, kuna watu leo unanisikiliza hapa, ulikuwa una mume mzuri, ulikuwa una mke mzuri, mambo yalikuwa salama. Yamkini ulikwenda kwa rafiki yako umesoma naye, kulikuwa tu kumsaidia, ulikwenda tu kumsaidia, ulimpa hela ya kumsaidia, ulifanya kitu fulani tu cha kawaida, ile kitu ikapambwa, ikatengenezwa, mke wako akaisikia, mume wako akaisikia, akaitengenezea hoja, na kwa sababu alikuwa na vingine vinamuudhiudhi, akatengenezea hoja.
Alikuwa anatafuta mlango wa kutokea.
Alikuwa anatafuta mlango wa kutokea akuache, akaipiga hiyo, ukapoteza mume, ukapoteza mke. Kinakuuma sana, kinakuuma sana, unajiuliza ni kwa nini hakukuuliza. Inakuuma sana, lakini nataka ujue leo, tunataka ujue leo, kusingiziwa ni sehemu ya maisha ya Mkristo, kwa sababu ni silaha shetani ameitumia Miaka mingi na inafanya kazi vizuri sana. Ukijua inavyofanya kazi vizuri sana, hautacheza na mazingira ambayo unaweza ukasingiziwa.
My God.
Hautacheza. You will never allow yourself to play games if when you know and you know you know how serious accusation can be. When you know how serious accusation can be, you'll avoid anything that would bring the accusation to look true.
Jesus. And it's ni kweli kabisa.
You'll be away, stay away from people that you can be easily accused. It is very critical. The devil knows the effectiveness of this weapon is a powerful weapon.
Ndio.
Accusation is a powerful weapon. The devil used it against God and he was successful. He took a third of angels. He took a third of angels, one third of angels from heaven because he accused God of something we all don't know. It was during Adam and Eve that the devil also accused God that if they eat that fruit, they will be like him.
He'll be like him.
The devil accused God for a lie. And them people,
Desire, Donis. The enemy knows our desires.
Adam and Eve, they believed in that knucklehead. They believed that knucklehead and they ate. Accusation is powerful. Jesus was killed out of accusation.
Jesus.
Accusation were made and very professionally made. And oh, I'm hearing something. I'm hearing something.
Yes.
I'm hearing something. I'm hearing something. When accusation gets the attention, or okay, when accusation get the support of authority.
Ha ha.
When accusation gets the support of authority, you are in trouble.
Jesus! Get the support of authority. Mungu wangu, my God in heaven.
You are in trouble. It was Jesus that was accused of so many things, and he got the support of the authority.
Hey! Jesus! Mama, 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 mama.
When the authority got the accusation and supported, they killed Jesus.
Ah, and I'm telling you.
Who do you think you are that you can just walk away freely? Who do you think you are? You can just walk away freely. Wewe unaona ni mtu gani kwamba unaweza tu ukaondoka kienyeji yenyeji? This is important that we become knowledgeable of the weapon of accusation. Hii ni muhimu sana tuweze kuwa na elimu na ufahamu wa hii silaha ya kusingiziwa.
Jesus.
Kusingiziwa ni hatari sana.
Kuna watumishi wasikii siku hizi.
Wako watumishi wa Mungu. Talk about that, man. Talk about that.
Talk about that, pastor.
Wako watumishi wengi leo hawasikilizwi. There are so many pastors today, men and women of God, powerful women, powerful men of God, that you cannot hear them anymore because there was an accusation that was created and they got the support of the authority.
And a good accusation ni linalotoka kwa mtu next to you.
We're going to go there, Mama. We're going to go there. So, number one, accusation.
Woo.
When accusation gets the support of the authority, it can be the church authority, it can be government authority, it can be organizational authority, whatever it is, when accusation finds support from authority.
Aya. Ndio. Ah.
And if that accusation, number two, it comes from somebody trusted,
Aya, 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 aya. Kwisha. Mambo yanaishia pale.
you are done. You're done. It had to be God. It had to be God. It will take God and God alone for you to escape it.
Alone.
And even though you escape it, there's still gonna be a bunch of people who will still believe. They'll say, "You know, he got away with it. He got away. He got away." They will still believe that you got away. My brothers and sisters, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, nawaomba sana. Be very careful with any kind of environment that accusation can sound true. Be very careful with dealing with the people that accusation can be very, very trusted.
Na pia msikilize Roho.
My God, my God, my God.
You can be careful, but without the spirit bado unaweza ukanaswa.
Jesus. Let me say this. Ngoja niseme kitu hiki kwanza. Mungu awabariki sana. Ngoja nikusomee kwanza maana tafsiri ya neno accusation. Let me give you this. We got a few scriptures to read. Tuna mistari michache ya kusoma. Ningependa sana usikilize. Tutaweka sana Kiswahili kidogo tuweze ku make sure kwamba wote tunakwenda pamoja.
Amen.
Maana ya kwanza ya neno accusation is a charge This is the first definition of the word accusation. The definition. Accusation is a charge or claim, a claim that someone has done something wrong or something illegal. It is important to remember, however, that an accusation comes about when someone thinks. When someone thinks another person has done something wrong or has committed a crime. It does not mean, however, that the person is guilty. There needs to be a proof for an accusation to be true, to sound true.
Ndio.
In a court of law, kwenye mahakama ya sheria, huwa wanahitaji kupata vithibitisho. In a court of law, they need proof, they need evidence before they can conclude and count you guilty. Ili waweze kusema kwamba wana uhakika umefanya, wanakuwa wanahitaji kupata vithibitisho kwenye mahakama. Accusation inapokuwa imetokea ina malengo zaidi ya matatu. Lengo la kwanza la muhimu sana, forgive me those of you who do not hear Swahili, ngoja niseme kwa Kiswahili. Wale ambao mnanisikiliza, kitu cha kwanza kusingiziwa au kuhisiwa vibaya kukitokewa, lengo la kwanza is to disvalue you, is to take trust out of you, to make you not trusted, to take away your value.
Thamani yako.
Once that is accomplished, hicho kikifanikiwa, cha pili ni kuona kama unaweza ukazimishwa kabisa. Kwa hiyo kwanza kupoteza thamani, halafu pili kunyamazishwa kabisa. Serikali inajuaga pia aka kambinu, kwa sababu ni kazuri, huwa kanafanikisha mambo. Na sio serikali, hata watu waovu, nisikilize kwa makini, hata watu waovu, magrupu ya watu waovu wanajuaga haka.
Grupu, magrupu
Wakati mwingine kiongozi wa grupu anaweza kuwa anauelewa mzuri sana wa nguvu ya uongo.
wa ukweli.
Anajua nikimsingizia hiki kitu huyu mtu. Tena nasikia Bwana ananikumbusha.
Ndio.
Wakati mwingine ukiwa mtu uko kwenye position fulani ambayo unafanya kazi na mtu ambaye anaitaka,
Hapo sasa ndo umegusa penyewe.
unafanya kazi na mtu anaitaka hiyo nafasi,
Maanake shetani ya kwanza kumwaccuse Mungu alianza baada ya kutaka kiti cha Mungu.
nakwambia utapigwa uongo kwa namna hii.
Hapo ndo umegusa penyewe sasa. Imehit home hapo.
Ukimgundua huyo anayetaka nafasi yako amefanya kitu kibaya, amedanganya, ameiba, amefanya kitu cha kiovu, ukataka kukishughulikia, akagundua umekijua, atafanya haraka sana akusingizie kitu, akuzimishe wewe, wewe ufukuzwe, wewe uonekane mbaya, yeye afunike.
Dua. Oh. Juu chini. Je, wewe sasa. Jesus, that's very right. Baya ili yeye akae kwenye kile kiti.
Maana anajua nisipomsingizia huyu mimi nimekwisha, siwezi kukubali, kwa lazima nimbananishe kitu.
Jesus, nimekwisha.
Kwa hiyo mwingine anaanza kutembea kwa mtu mmoja mmoja, anaanza kutembea kwa mtu mmoja mmoja, anasambaza kidogo kidogo, anasambaza kidogo kidogo, before you know watu wanamwamini yeye for some reason. Halafu njia mmoja ambayo ni mbaya sana, kama mlikuwa na urafiki,
Yaani accusations zinazotoka pembeni ya yani mtu aliyekuwa close na wewe ni hatari.
Jesus, Jesus,
Nilikuwa namsikiliza the other day Duncan Williams akawa anasema kuna usemi zamani wanasema kwamba chura
woo! Lord Jesus, have mercy, my God.
na mamba wanakaa kwenye maji.
Mamba, Ehe. Chura na mamba wote huwa wanaishi kwenye maji.
Kwa hiyo chura akitoka kwenye maji
Sasa chura akifanikiwa kutoka kwenye maji akaleta habari nchi kavu kwamba jamani, mamba kafa, Si ndio?
Inabidi umwamini kwa sababu anaishi ndani ya maji.
Mamba kafa. Ni rahisi kumwamini chura. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwenye maji na mamba.
Kwa hiyo mtu aliyekuwa next to you au uliyemwamini, kwa sababu hakuna anayeweza kukuaccuse kitu ambaye hukumwamini.
Jesus.
Hata Mungu, Biblia inasema kwamba shetani alikuwa amewekwa na Mungu kwenye position ambayo ilikuwa very sensitive. Many times wanaotu
Accuse.
accuse ni wale watu ambao tumewaweka karibu. Many times watu wanaopindua nchi ni wale watu ambao wako pembeni ya rais.
Jesus. My God.
Many times wanaovuruga makanisa ni wale ambao ni assistant pastors. Many times wanaovuruga nyumba ni wale watu ambao wako close na nyinyi.
Jesus. Hey. Mama.
Many times wanaovunja ndoa ni wale watu ambao tumewasogeza karibu na sisi.
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Inaweza kuwa ni familia ambayo wewe umeiamini.
My God.
Kwa hiyo kila unapokuwa na shida unaenda kuiambia kitu bila kujua inazunguka narudi kwa mumeo. Wewe umesema ili usaidiwe, lakini wao wanazunguka rudi kwa mumeo. Kwa hiyo mume wako anaona kama niko nasemwa, kumbe mama anahitaji msaada.
Ni msaada. Ni baya.
Ni hatari sana.
Ni baya.
Kwa hiyo Wakristo lazima tujikumbushe. Kwa sababu gani?
Ooh, Jesus.
Tusipojikumbusha ni weapon, ni kitu ambacho shetani anakitumia ambacho amefanya watumishi wa Mungu ambao wako powerful leo hawasikilizwi.
Ooh, Jesus. My God, my God.
Amefanya watu ambao ni manabii powerful leo hawasikilizwi.
Hey!
Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiweka kitu katika kinywa cha mtu,
Jesus.
shetani akijua huyu nikibandika kitu.
Jesus.
Kulikuwa kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa ni mzee wetu Ufwinki, mzee Ufwinki. Naamini wengi mnamfahamu, kanisa la KLPT Tanzania. Alikuwa anaitwa mzee Ufwinki.
Nani pale Lindi Street.
Lindi Street. Mungu akubariki sana baba, tunakupenda.
Sana, sana.
Mzee Ufwinki siku moja akiwa yuko ofisini kwake alikuwa na, he is so powerful.
Ndio. Now this is a true story.
Hallelujah.
This is a true story. Wale ambao ni Wakristo tumekuwa washirika wa pale Lindi Street, kanisa la KLPT Lindi Street pale mtaa wa Lindi Street.
KLPT. Yes. Walindi Street.
Nasikia mtaa wa Lindi Street.
Yani tuliokuzwa pale.
Mtaa wa Lindi.
Amen, amen.
Wale tuliosali pale, kulikuwa na mzee mmoja, lilikuwa lijabari lile mzee, mpaka leo ninamisi sana, mzee Ufwinki.
Ni pila la kanisa. Hallelujah. Mzee Ufwinki.
My God, my God.
Yeye siku moja akiwa anafanya kazi ya Mungu. Si unajua kwamba
Jesus. I love that man.
let me tell you watu wa Mungu, unapokuwa Mungu akiwa amekuita katika eneo lolote, shetani anatuma mapepo ya kupinga ile position yako.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na study jana, kuna principalities, kuna spirit of wickedness ziko kama nne hizi, madaraja manne. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi somewhere, kunakuwa na principalities za hilo eneo.
Ndio.
Kwa hiyo principalities za hilo eneo huwa zinajua litume nini ili kustopisha nguvu yako.
Come on.
Kama hawawezi kustopisha utumishi wako, watakuslow down. Usiweze kuendelea na ile pesi ambayo ulikuwa unaendelea nayo.
Ndio.
Hallelujah. Kwa hiyo walimwangalia mzee Ufwinki wakaona ngoja tumtumie mwanamke.
Hallelujah. Imagine.
Na huyu mwanamke wakati mzee yuko ofisini, yule mwanamke akaingia.
Kaingia.
Yule mwanamke alipoingia akaambiwa nikusaidie nini? Yule mwanamke akafunga mlango.
Hey.
Akamwambia sasa mzee, leo lazima utembee na mimi. Usipotembea na mimi nitapiga kelele na nitavua nguo kuonyesha watu kama umetembea na mimi.
Unasikia habari hiyo?
Hey!
Hey!
Ile ilikuwa ni accusation inayokuwa inakuja, spirit of accusation ilikuja through another form, Pastor Donis.
Makata Jesus. Jesus. Ndio, ndio, ndio.
Yule mzee alimwangalia mwanamke akamwambia piga kelele.
Hey, hey.
Unaona wazee wa imani, hanegotiate na shetani.
God, oh my God of mercy.
There's no negotiation.
My God, my God, my God.
There's no negotiation. Alimwambia you know what, piga kelele.
Jesus.
Piga kelele. Basi yule mwanamke akamwangalia kama alifyonza fyonza pale, lakini hakupiga kelele. Kama ninavyokumbuka mimi, hakupiga kelele.
Haya, hakupiga. Kulikuwa kuna confidence.
Kulikuwa kuna confidence ya kimungu ambayo alikuwa anajua kwamba
Lakini pia kulikuwa kuna mkono wa Mungu.
kabisa
Mungu alikuwa ameshaweka kwamba hii haitafanikiwa.
Jesus.
Hii hapana, hii hapana. Kwa hiyo Mungu aliizimisha kiaina pale pale.
Ndio.
The same way kuna wengine walisingiziwa na ikafanikiwa.
Sasa Pastor Donis, ngoja niongee nyingine accusation ambayo nilisikia nikatetemeka.
Ndio mama. Go ahead mama. Jesus.
Nafikiri wengi mnamjua Idahosa.
A man of God, his name Benson Idahosa, was a Nigerian preacher.
Benson Idahosa.
He was a powerful Idahosa.
Yes. Benson Idahosa.
Amen.
Listen to this.
Siku moja akiwa ameenda kuhubiri one of the village Nigeria.
He going to preach it in this small village in Nigeria.
Yes. Sasa kwa sababu ya ile move ya Mungu na power ya Mungu aliyokuwa nayo,
And because of the move of God that he had, the power of God that he was working with,
walikuwa wamemwandalia mwanamke.
the people that were against him had prepared a woman.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na yule mwanamke wakawa wamemweka kwenye closet.
Go ahead, ma'am.
Na walipokuwa wameweka kwenye closet, kwa hiyo yeye Idahosa hakujua, yeye akaingia kwenye chumba chake kama kawaida, akamshukuru Mungu akalala.
Ndio.
Ilipofika usiku akasikia mwanamke anasema, "Naungua, naungua, naungua." Akasema, "Naungua, naungua.
Jesus.
Mbona hiyo sauti ndio kama inatokea humu ndani?"
Walimficha huyo mwanamke ndani ya closet ya hotel, chumba alichokuwa ameingia Benson Idahosa.
Ndio.
They found a way to hide a woman in the room that the man of God was going to spend the night.
Yes.
When the man of God, full of anointing, when he walked in that room with anointing and power, and was just busy doing other things, and all of a sudden he heard a voice of a girl crying, "I'm being burned, fire, fire, I'm burning, I'm burning, fire, fire."
Jesus, my God. Yes. Hallelujah.
And it shook the man of God. He said, "Who is this?
Yes. Yeah, in this room,
Who in this room?" I thought about myself, who is this? So the woman, so he opened, and that woman came out of that closet.
the man, I mean, Idahosa went to the closet and opened, and the lady was burning.
Yeah. Idahosa akaenda kwenye kile chumba akafunguka kile kidani closet kile kidani kidogo chumba kidogo, akamtoa yule mwanamke alikuwa anaungua. Go ahead, mama.
Mwanamke alikuwa anaungua.
Ndio
Baada ya mwanamke kuungua, Idahosa akaangalia, kulikuwa kuna moto, kulikuwa kuna moto, lakini alikuwa anaungua.
kabisa. Jesus.
Alafu akachukuliwa, akachukuliwa kupelekwa hospitali.
Ndio.
After 3 days, 4 days, and she died.
Jesus.
She died. Lakini kule ndani kulikuwa hakuna moto.
Ndio.
Aliyeuwasha ule moto alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alitaka kumwaccuse mtumishi wa Mungu kwa kitu ambacho kingem slow down the calling and assignment ambayo Mungu amempa.
My God. Jesus. Hey! Sekatayama. Imagine.
Kwa hiyo tunataka kuelezea the power of accusation.
Ndio.
Continue, Pastor.
Kwa hiyo accusation, kusingiziwa, ndugu zangu, ni hatari sana. Kuna watu leo wamepoteza kazi kwa sababu walisingiziwa kitu.
It's true.
Kuna watu leo ndoa imekufa kwa sababu walisingiziwa. Kuna kitu kusingiziwa, kumbuka, kusingiziwa kuzuri ni kule ambako lazima uchanganye na kaukweli. Waovu wanajua hicho, waovu wanakijua hicho, wanaotumiaga hiyo wanajua hicho. Wakati mwingine unaweza ukamsapoti muovu, siku moja utakuja kufunguliwa macho ujue ulikuwa unasapoti muovu.
Na usijue.
Muovu ni hatari sana. Ukiwa unajua ukweli na uhakika na mtu anavyosimama na Mungu, ukasikia kitu kibaya kuhusu huyo mtu, ni vizuri kama Mkristo umuulize, ujitafutie ukweli wa mambo, ujitafutie ukweli wa jambo.
Ndio. Ni kweli.
Usiamini vitu ukakimbia navyo. Unaonekana mjinga wa kiroho, unaonekana una ufahamu wa kiroho. Mungu atusaidie sana. Tumeua ndoa nyingi leo, tumeua watumishi wa Mungu wengi, tumeua urafiki mwingi kwa kuamini uongo, kwa sababu kulikuwa umebananishwa na kaukweli.
Ndio. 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 Ni kweli. Na ukweli.
Ngoja nikupatie mazingira kadhaa ambayo yanaweza yakafanana na ukweli na unaweza ukaamini. Idahosa, Benson Idahosa, kama Mungu asingetokelezea akamchoma moto yule mwanamke,
Ah, Donis. Donis mume wangu. Ile story.
kuibadilisha ile kitu ilikuwa ni ngumu sana, na nchi nzima ingesema amekamatwa na mwanamke.
Na mtu yuko chumbani humo humo. Asa.
Idahosa, if that would have been, if God did not show up, yani Idahosa angekuwa alizimishwa siku nyingi sana. Ukikaa na malaya bila uangalifu, ukisingiziwa kitu, hata kama ulikuwa unamshuhudia,
Ni kweli. Watu hawataamini.
hata kama ulikuwa unamshuhudia, lakini mazingira ni ya kutatanisha na una maadui wanakutafuta na kuambia watakubandikia kitu, hutaamini. Umeingia kwenye ndoa, umeolewa na kijana ambao kwao wanamtegemea, Halafu wanakuona wewe mwanamke unawaondolea kijana wao anayewapa pesa, anayewasaidia misaada. Sasa hivi anakuhudumia wewe, hela zile ambazo akawa anatuma kwao anakupa wewe, nyumbani hawapati tena. Kwa hiyo familia sasa inaanza kukuangalia vingine vingine, inaanza kuangalia vingine vingine. Ninakwambia tembea kwa uangalifu. Ukienda kuwatembelea au wakaja kukutembelea, akatokea kijana amekuja kukusalimia, labda mmezoeana, mko marafiki, akagonga na wewe tu hivi, ah, jamani, na wewe wakaona wakaona wakashuhudia. Nakwambia inaweza ikapikwa kitu kwamba tuliwaona walikuwa wanaongea wanacheka, vinaongezwa vitu, walikuwa wanaongea afu wanaonong'onezana, wakati mwingine wanaongea kama wana kitu, wanafahamiana sana kama wana kitu hao, maana mpaka ilifika mahali fulani mpaka wakagonga hivi, yani walikuwa wanaongea wanafurahiana sana.
Tena wanavyoongea wale wanaonekana kama wanafahamiana zaidi. Hey. Yani kaka, inabidi uwe mwangalifu na mke wako, kwa sababu yani mke wako anaonekana anaongea kweli na vijana.
Kaka, uwe mwangalifu. Aha.
Na kitu kingine pasta, tumeharibu undugu kwa sababu ya accusation.
Jesus mama, Mungu wangu.
Utakuta kwenye familia kuna watu wawili watatu ni hatari.
Hey!
Kila maneno yakifuatiliwa wao ndio wamesema.
Hey!
Unakumbuka kuna accusations zilitokea kanisani.
Hey!
Mzee Nkone, kulikuwa kuna accusations zimetokea kwenye kwaya ambayo Pastor Donis walikuwa wanaimba.
Ndio.
Kuna maneno yalisikika kwamba kulikuwa kuna watu wamepigwa picha wakiwa hawana nguo. Na aliyewapiga zile picha ilikuwa huyo mtu alisema kwamba ni Donis ndio amewapiga.
Mimi na, ile kitu ilikuwa mara ya kwanza kitu inapigwa, afu bado niko mdogo mdogo pia.
Kwa sasa na kwaya ni kubwa.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ile kesi ikaenda kwa mzee Bishop Nkone.
Sitasahau. Sitasahau.
Kwa hiyo baba akaita kwaya nzima. Akaita hebu endelea pastor.
Nakwambia, na kitu kilianzia wapi? Kwaya yetu tulikuwa tumekwenda kurekodi Arusha.
Ndio baba.
Nikachukua picha fulani fulani za kwaya.
Ndio, ukachukua picha kumbe.
Hey!
I say.
Ah, uongo lazima uwe una kaukweli fulani.
Wow, nilikuwa sijui.
Kuna kaukweli fulani inabidi. Kwa hiyo ikaletwa kwamba mimi niliwapiga picha watu fulani, kiongozi mmoja wa kwaya pamoja na dada wa kwaya, niliwapiga picha wakiwa uchi, wakiwa hawana nguo.
Ndio. Kiwa hauna nguo, hawana nguo.
Thank you mama. Wakiwa hawana nguo. Na huyu kiongozi wa kwaya ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana, mtumishi wa Mungu ambaye mpaka leo anaendelea mbele. Mungu akubariki sana kama unanielewa. Basi maneno yakasambaa ndugu yangu, yalisambazwa maneno. Mimi sa wakati yanasambaa mimi kwa sijui.
Si, unajua ukiwa unasema unasingiziwa inakufikia mwisho. Wewe unafichwa.
Eh bana.
Unafikia unaambiwa.
Eh bana.
Hapana, kila mtu anakuwa anajua wewe ndio unakuwa mwisho sasa. Ukija unashangaa tu mbona vitu vinabadilika, mbona viko kama zamani?
Ndio. Eh bana.
Kumbe tayari washakupaka. Endelea pastor.
My God. Basi kwa hiyo nikasikia baba ametuita, ameita kwaya nzima kikao. Akatupanga hivi. Mimi bwana shanga shanga, akatupanga hivi, nikawa nimezungumza bwana, kuna uongo umesambazwa kwamba wewe umewapiga picha mimi. Jamani. Jamani, nini tena? Akawapanga mstari. Tena sio wanakwaya, akawapanga mstari.
Wanakwaya jamani, yani hii ni kwaya sasa.
Anatafuta, ameshapata uhakika ni kauongo ametengenezwa.
Ndio.
Anatafuta kujua ni nini.
Ana roho.
Na sikumbuki aliwapangaje bwana. Aliwapanga, akaanza na wa kwanza, hey, sasa wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Wewe unasema uliambiwa, wewe ulijuaje?
Kusema.
Wewe ulijuaje? Mimi niliambiwa na huyu hapa. Mzee Nkone huyo nakupenda sana mzee wangu. Akasema, aha, na wewe? Na mimi niliambiwa na huyu. Aha. Mzee Nkone safi sana. Akasema, na wewe? Na mimi niliambiwa na huyu. Ikapelekwa, ikapelekwa.
Mimi nimeambiwa na huyu, mimi nimeambiwa na huyu.
Ikapelekwa, ikapelekwa. Ana mmoja mmoja, kwaya nzima ali make sure hakuna anayekosa.
Anamtaja.
Alihakikisha mzee Nkone baba yetu huyo.
Yesu mwema.
Ikafika kwa Waamsha akasema, Waamsha akasema,
Wewe umeambiwa na nani?
eti mimi sikumbuki.
Mimi sikumbuki. Wewe ndio ulianzisha.
Basi ndo mzee akasema, sasa wewe hebu tukae kidogo.
Wewe ndio tulikuwa tunakutafuta.
Pembeni, tukae pembeni kidogo tuweze kuzungumza.
Ndio.
Nachotaka kusema ni hiki hapa. Hilo Mungu alishughulikia likaja likaisha vizuri, lakini ilibidi mchungaji alifanyie kazi.
Ndio.
At least kulikuwa kuna mchungaji aliweza kulishughulikia. Kuna mengine linapigwa hakuna mtu akushughulikia.
Kweli kabisa.
Tena ukikuta kama mzee wangu mzee Nkone, kama angekuwa ana chuki na huyo kiongozi, angesema hili ndio tulitumie sasa, kwa sababu kuna kitu unaweza ukasingiziwa kikamkuta mchungaji anayekuchukia au kikamkuta bosi anayekuchukia.
Tutumie kutoa. Wewe.
Kitu cha uongo kinamkuta bosi anayekuchukia. Ndugu yangu, umekwenda.
Ni kweli kabisa.
Umekwenda. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima unajiepusha. Nazungumzia kwanza mazingira. Kuna mazingira lazima ujiepushe, kwa sababu ni mazingira unaweza ukasingiziwa kitu. Kuna confidence, kuna confidence tunakuaga nayo sisi wengine, wakati mwingine ni confidence inakuwa na kaujinga. Tuwe waangalifu na too much confidence. Let's be very careful with too much confidence.
Ni kweli.
Ujasiri ukiwa umepita kipimo, ni huo huo ujasiri unaweza ukasababisha tukapigwa vibaya.
Ni kweli.
Kujiamini kwingi sana ni hatari sana.
Ni kweli.
Unaingia mahali ambapo ukisingiziwa kitu hutajua namna kujitoa.
Ni kweli. Ni kweli.
Unakaa muda mrefu na mtu ambaye anajulikana ni mtundu. Anajulikana ni mtundu. Unakuwa unamwamini, unasema kwamba namsaidia kiroho, namsaidia kiroho, namsaidia kiroho.
Wewe ni single kila wakati huko katikati ya waume za watu. Hatari sana.
Mazingira, cha kwanza, mambo ya kuepuka. Cha kwanza, epuka mazingira, kwa sababu lack of knowledge. Mtoto mdogo asiyekuwa na ufahamu anaweza kakaa kwenye mazingira yana nyoka, na anaweza akamuona nyoka asijue kama huyu ni nyoka anayeuma na kuua.
Ni kweli jamani. Kama ni hatari. Ni kweli kabisa pastor.
Unaweza kuwa very innocent, hauna ufahamu wa namna ambavyo hayo mazingira ukisingiziwa kitu hautaweza kutoka.
My God.
Jiepushe. Na mara nyingine unaweza kuwa ni mtumishi au ni mtu ambaye Mungu amekuchagua, bado hujijui, una gift kubwa, ni mwana maombi, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji ambaye sauti yako inaweza ikaponya wagonjwa, inaweza ikaokoa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye Mungu amekumark, Mungu amekuwekea alama.
Ndio. Ndio.
Lazima kuto kujijua na ni tatizo.
Ni kweli kabisa.
Ukiwa ukijijui unakuwa ovyo ovyo tu, unakwenda popote tu, unapokea mwaliko wowote tu.
Mungu tusaidie. Ni kweli. Ni kweli pastor.
Utapokea mwaliko kwenda kuhudumu kwenye mkutano ambao huyo mtu amesingiziwa kitu.
Ndio. Kumbe wanaenda kukumaliza. Anda. Ay, ay, ay.
Unaambiwa wewe unashirikiana na yule mchungaji, yule mchungaji ana hili na hili na hili na hili, ana tatizo hili, ana tatizo hili, unapakwa na wewe husikiki tena.
Mungu wangu. Jamani.
My God, my God, my God.
Jamani, jamani. Ni kweli kabisa.
Jamani, hivi ni saa ngapi?
Kweli.
Tumeshakuwa na saa 1:30 dakika 24. Si tuje tuendelee baadaye.
Hapana pasta, tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo.
Eti mnasemaje tuendelee tena kidogo? Kwa sababu muda unatukimbia.
Ndio, tuendelee kidogo baba.
Muda unatukimbia sana.
Tumefika sehemu ambayo hauwezi kuachia hapo. Inakuwa umeachia juu juu, haujafikisha ujumbe panapopashwa.
Hey. Ndio. Sikiliza nikwambie. Lazima uwe mwangalifu na mazingira.
Ndio.
Wewe ukiwa ni mchungaji, unapenda watu.
Yesu wangu.
Jumapili nilizungumza kitu. When we love people, lack of knowledge can make us love people and fail to put right demarcations, fail to put right limits.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukapenda moyo msafi, nia njema, lakini ukashindwa kuweka mipaka mizuri ya kukulinda wewe. Utakuja kusingiziwa unampenda mke wa mtu au mume wa mtu, namna kujieleza ikawa ngumu mpaka Mungu mwenyewe akutetee. Na huko kusingiziwa, kwa sababu wamesha kuona na huyo mtu, huko kusingiziwa kunaweza kukachukuliwa kukaaminika vibaya na kuambia kukakuletea tatizo ambalo mpaka Mungu mwenyewe akutetee.
Ni kweli. Ni kweli.
Mazingira, aina za watu. Tunapenda watu, lakini lazima tujifunze kuweka mipaka. Kama nisizidi hapa.
Na kwa sababu kusingiziwa ni mpango ambao shetani anao katika maisha ya watu wa Mungu.
Ndio.
Sio something ambao tunafika tunajigonga kwenye kusingiziwa.
Ndio.
Hapana.
Shetani, Pastor Donis, shetani ana vitu amevipanga kwenye kila Mkristo.
Ndio.
Kwenye kila kitu ambacho kinampa Mungu utukufu kwenye maisha yako, shetani lazima akiwekee kigingi.
Imagine.
Kwa hiyo kama ndoa yako inampa Mungu utukufu, lazima msogeze mtu ambaye anaweza akasingizia uongo ili muanze kupata conflict.
Jesus. My God.
Kama kanisa liko lina move linaharibu kazi ya Mungu, lazima shetani atafute group la watu, amtafute mtu katikati yenu awapake mavi.
Ndio. Ndio.
Ikiwa anything ambayo inampa Mungu utukufu na ule utukufu unaonekana, I'm not talking about utukufu ambao umejificha.
Ndio. Ndio. Ndio.
The glory of God iko shine upon your life.
Ndio. Ndio.
The enemy will find a way, will find a space ambayo atakubandika kitu ambacho utakuwa unashangaa.
Jesus. Hey. Jesus. I'm telling you.
Sijui kama mnanisikia watu wa Mungu.
Ndio.
Unajua when you teach something ambayo you've never gone through, hauwezi kuwa na power bwana.
Come on. Wezi.
Hauwezi kuwa na power.
Lazima ukitaka kuifundisha kitu, lazima ukipitie kwanza, uone hatari yake, uone ushenzi wake.
You gotta go through something ili uweze kuelewa kabisa.
Unapata somo, knowledge nzuri sana ya kukaa kwa uangalifu na shetani anayekutafuta.
Unapata
My God.
ni kweli kabisa. Unajua unaweza ukamfundisha mtu.
Woo! My God.
Biblia inasema ya kwamba John the Baptist, no, not John the Baptist, John aliyeandika kitabu cha Revelation.
Jesus. Aha. Ndio, Yohana Mbatizaji.
Yohana, no, the other John.
Ni yule Yohana wa kitabu cha Ufunuo.
Yohana ambaye alikuwa ni disciple wa Yesu.
Yes.
Kuna three Johns in the Bible, not the Baptist.
Ndio. Ndio.
This John ambaye aliandika the book of Revelation.
Ndio.
This John ambaye alikuwa ni very close dearly to Jesus.
Ndio.
Biblia inasema alilala kwenye kifua cha Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo alijua heartbeats.
Ndio.
Alijua heartbeats za Yesu.
Ndio.
Alijua vitu ambavyo viko deep ndani ya Yesu.
Ndio.
Biblia inasema kwamba akiwa kwenye kisima cha Patmo, yaani kwa maana nyingine akiwa jela.
Ndio. Ndio.
Akiwa jela ndiko kule ambako Bwana alianza kumpa mafunuo.
Ndio. Ha!
Hauwezi kuelewa ukiambiwa mtumishi wa Mungu alikuwa jela, then Bwana akamwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Hauwezi kuelewa, huwezi piga picha. Wewe unachoona ni utukufu tu.
Jesus.
Hauoni mateso ambayo alikuwa nayo mle ndani ya jela. Biblia inasema ya kwamba alifungwa chini.
Jesus. Ndio.
Na kule chini pasa huko kuna maji machafu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati anapata that revelation, half of himself ilikuwa kwenye maji machafu.
Ndio. Ndio.
Hatuambiwi alikaa siku ngapi, lakini ndiye aliandika the book of Revelation. Na vitu alivyoandika mle ndani, Biblia inasema kwamba akaliambia kanisa hili, yeye aliye na sikio na asikie, ambaye Roho yanayaambia makanisa.
Jesus. Hey. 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 Hey, hey, Jesus.
Akasema mambo mazito.
My God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini hatujui mambo ambayo aliyapitia na mambo ambayo aliandika akiwa jela.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu wa kumsikiliza kwa sababu aliandika akiwa kwenye mateso.
Sikilize.
Bwana asifiwe sana.
Hey.
Wakati mwingine tunafundisha neno la Mungu tukiwa tunapendwa na everybody.
Woo. Come on.
Tunahubiri injili tukiwa tunatafuta kupendwa.
Come on.
Lakini Mungu anakuamini mpaka pale utakapochukiwa. Ukaendelea kuhubiri injili ya kweli.
Hata kama watu wanakukimbia.
Hata kama watu wanakukimbia, hata kama watu wakusema mabaya, ukaendelea kusimama na ukweli.
Hata kama watu, hey. Mungu anasema nimejipatia mtumishi.
Hallelujah. Biblia inasema kwamba alimwangalia Daudi akasema, a man after my own heart.
Hey. My God, my God. Kela baba basu. Hey, my God.
Hallelujah. Kwa sababu alikuwa alijua moyo wa Daudi.
Ndio. My God, my God.
Kwa hiyo tunachowatia moyo, hakuna anayesingiziwa ambaye haifanani na ukweli.
Jesus. Ndio.
Vinafananaga na ukweli.
Na waovu wataalamu wa kusingizia ambao mimi nawaita waongo.
Jesus.
Kuna waongo wataalamu. Anakubananisha kitu ambacho hapa tunaongea na watu. Kuna watu either umetukanwa sana au ulikuwa unapigwa kwenye ndoa kwa sababu ya kusingiziwa. Na mwingine anakusingizia kitu, anawaambia watu kutaka waamini, anakupiga na anatafuta namna ya kwenda kuchukua mwanamke mwingine. Kumbe ni uongo tu umetengenezwa. Jamani, hakuna kitu cha ushenzi. Nasema tena, ushenzi kama kusingiziwa. Nasema tena, ushenzi kama kusingiziwa. Watu wanateseka. Kuna wamama hasa wamepigwa sana. Jamani, wewe ambaye hujapigwa mshukuru Mungu. Wewe ambaye umeolewa mahali ambapo hawapigi. Mama, nilikuwa nasikia kitu wakati naongea hapa.
Ndio.
Uongo ukipata sapoti ya mamlaka, authority.
Mungu wangu.
Mtu akitengeneza uongo afu serikali kwa mfano ikasapoti, ni hatari sana.
Unauawa,
Uongo ukipata support ya authority, inaweza kuwa ni kazini kwako. Uongo umetengenezwa juu yako, halafu viongozi wa kampuni, bosi akaamini, umekwenda.
umeangamizwa.
Uongo ukitengenezwa halafu ukapata support ya kabila,
Ah, we bwana we, unaniambia mimi?
support ya kabila,
Acha kabisa.
kabila ikaamini, umekwenda.
Acha kabisa.
Uongo ukitengenezwa ukapata support ya ukoo, ukoo ukaamini, ukoo,
Ah, acha kabisa.
authority, ukoo ukaamini, umekwenda.
Acha kabisa.
Uongo ukitoka kwa mtu wa karibu yako halafu ukapata support ya authority, basi sasa.
Ah. Alafu Pastor Doni, kizazi cha sasa hivi kina rekodi.
Uongo, ngoja nikupigie hii. Uongo ukitoka kwa mtu wa karibu yako
I say, I say, I say.
halafu ukapata support ya authority,
Kuisha. We tu kakae chini, fanya maombi ya siku kama 40 vya kufunga.
basi sasa, basi sasa. Uongo ukitoka kwa mtu wa karibu yako ukapata ukoo, support ya ukoo.
Acha wewe.
Uongo ukitoka kwa mtu wa karibu yako, ndugu yako, mtu wa nyumbani mwako, rafiki wa karibu, aliyekuwa anakutafuta kwa siri sana, alikuwa
Aliyekuwa anakutafuta kila siku. Alafu sio tu hivyo, alikuwa anakurekodi. Anakuuliza maswali ya kukuchokoza, anakuuliza maswali au yeye mwenyewe anaanzisha topic, anataka wewe umalizie.
Umalizie ili akutengeneze, halafu yeye kwake hiyo ni evidence.
Jamani,
Kumbe alikuwa anazungumza, anafanya hivyo kwa sababu anataka akumalize.
acha kabisa.
Kuna waovu duniani, waovu sana, lakini nakwambia, if God before you,
Ah, acha kabisa.
if God before you, if God before you, anybody that goes against you hatafanikiwa. Anaweza akafanikiwa kwa kitambo. Ndivyo inavyokuwaga Biblia inasema. Nikusomee mistari hapa miwili mitatu. Kuna mistari kadhaa ningetaka tuijue. Hebu andika tu hii mistari iweze kusaidia baadaye kwa watakaokuja kuingia kwenye kipindi. Na tumezungumzia kuhusu accusation, mambo ya kuepuka kusingiziwa uongo unaofanana na ukweli. Matendo ya Mitume sura ya 6, the book of Acts, Acts chapter 6 verse 1 to 14. Acts chapter 6 verse 1 to 14, for those of you who type faster. Acts 6 verse 1 to 14. Again, Acts but 16th chapter. Kwa hiyo mara ya kwanza ni Acts chapter 6. This time is Acts chapter 16. Acts chapter 16 verse 8 to 14 and 19 to 21. Acts chapter 16 verse 8 to 14 and verse 19 to 21. And then Matthew chapter 5 verse 11. Matthew chapter 5 verse number 11. And then Psalm chapter 109. Psalm chapter 109 verse number 2. Psalm 109, 109 verse number 2. Sasa nikusomee mistari michache hapa ya kuhusu mtu mwongo, upate kapicha kidogo. Usiache kushare na usiache kuwakaribisha marafiki, tunakaribia kumaliza. Sikiliza, hii ni Proverbs chapter 12 verse 19. Proverbs chapter 12 verse 19. Again, Proverbs chapter 12 verse 19. It says this: truthful lips endures forever, but a lying tongue is but for a moment.
Soma Kiswahili.
Soma Kiswahili, Mithali sura ya 12, Proverbs chapter 12. Hebu tusome tu mstari mmoja halafu nikuletee pointi zingine.
Mstari wa ngapi?
Sura ya 12 mstari wa 19.
19.
Verse 19.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Sikiliza.
Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
Ha? Milele. Ni wa kitambo tu. Kwa hiyo unaweza ukasingiziwa na mtu aliyekusingizia akaona amefanikiwa, amevunja ndoa yako, amevunja kanisa lako, amevunja chochote kile, umefukuzwa kazi, amechukua nafasi ya kazi yako, labda amefanywa kuwa si nini, amekuwa ndo bosi. Uongo ukafanana mwaka wa kwanza. This is only for a moment, for a season.
For the season.
A season can be a month, a season can be a year, a season can even be 2 years.
Kweli.
Lakini uongo hautasimama milele.
Ndio.
Uongo hautasimama milele. Siku moja utafunguka.
Kuna mtu amekuandikia hapa, Pastor.
Jesus.
Rebecca amekuandikia, lakini ukweli alizikwa unachipua, ila uongo ukizikwa huwa hauchipui kamwe.
Ubarikiwe sana mama. Barikiwe sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu.
Tuwe kweli.
Kwa hiyo uvishike hivi vitu. Uongo unaofanana na ukweli ukitoka kwa mtu wa karibu yako, ukitoka kwa mtu anayekufahamu, unaaminika sana.
Ni hatari sana.
Halafu ili uweze kuwa na nguvu, ukipata sapoti ya authority, sapoti ya mamlaka, inaweza kuwa ni kazini kwako mabosi, inaweza kuwa ni kwenye ukoo wako wale wazee wale, inaweza kuwa ni kwenye kabila yako, watu wa kabila yako wakaamini, watu wa kabila wakaamini kwamba hiyo ni kweli. Inaweza kuwa ni kwenye taifa, inaweza kuwa ni serikali. Uongo ukipata support ya authority ni hatari sana.
Ni hatari.
Tumezungumza kwamba mazingira ni hatari, mazingira ambayo ni rahisi kusingiziwa ni hatari sana. Tukaangalia pia aina za watu. Kuna watu ambao lazima uwe na hekima katika kutembea nao. Mbaya zaidi ni pale unapokuwa huwajui. Wengine wote wanawajua, na hasa sisi walokole, sisi wa Kristo jamani, sisi walokole jamani, sisi jamani tuna kaumbumbumbu fulani, lakini basi Mungu atatutetea.
Tuna kahali fulani ka kutokujua. Tunaamini watu very quick.
Mungu atatutetea. Unajua mtu akija
Tunaamini watu haraka sana.
kanisani basi mnabidi tu muweze kumsaidia. Ni pale tu shetani ambapo anaweza akafanya ya kufanya. Jambo la tatu, unaweza ukafanya biashara na mtu mwovu, lakini uovu wake umefichwa sana, umefichwa sana, ni vigumu kuujua. Huo uovu unamvutia shetani. Kwa hiyo shetani ni suma.
Is a magnet.
Kwa hiyo shetani anaweza akamtumia huyo huyo, anakuwa hajijui, lakini kwa sababu ndani yake kuna uovu, ndani yake kuna nia sio yenyewe, ndani yake kuna tamaa ambazo sio nzuri.
Desire.
Anaitamani ndoa yako, anatamani kitu fulani, anatamani kazi yako, anatamani hiki, anatamani. Kwa hiyo huyo anaweza ukafanya naye biashara. Biashara sio lazima biashara ya kuuza, mnaweza kuwa labda
Whatever, whatever.
mnaomba pamoja, au labda mnaenda kanisani pamoja, au mnaimba kwaya pamoja, au mnasukana, au sijui nini, vyovyote vile kitu fulani kawa kinawaunganisha.
Vyovyote.
Shetani kwa sababu anajua uovu uliojificha ndani ya huyo mtu, anaweza akautumia huo uovu kuharibu hali ya hewa vibaya sana.
Si unajua kwanza kinachoanza ni wivu, Pastor Donis.
Jesus.
Nilifundisha the other day, kila pepo lina watoto na wajukuu. Kwa hiyo haiwezekani ukasingiziwa kitu bila mtu kuwa na wivu na wewe.
Kabisa.
Haiwezekani. Hawezi kuanza kusingizia from nowhere kama hana wivu.
Kabisa.
Accusation hazianzi bila wivu.
Jesus.
Shetani anakuwa amekuonea wivu, lakini shetani kwa sababu ana watumishi, lazima atumie watumishi waweze kukuangusha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu shetani hashuki mwenyewe akafanya vitu duniani.
Ndio.
The devil is a spirit.
Kabisa.
In order for him to work on earth, he has to use a human being. Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Kwa hiyo people around you, Yesu akasemaje?
Jesus.
Aliye adui yako ni yule nyumbani mwako.
Ndio.
Hamtoi mbali, wa nyumbani mwako ndo anakumaliza, kwa sababu hata kikumaliza you will never know kama nani anakumaliza.
Kabisa. Hautajua. Hautajua.
Kuna watu wamekufa mpaka wamezikwa mpaka leo hatujuagi nani aliwauaga.
Jesus.
Hujui nani aliwaua. Kumbe ni mtu kwenye familia alikuwa ni mchawi anaua watu.
Jesus. Jesus.
Unakuja kujua baadaye akiwa yeye mwenyewe anakufa, anaanza kunani sasa? Kuomba misamaha watu, naomba mnisamehe, da, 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 da.
Jesus. My God, my God.
Kumbe aliyekuwa anawaua yuko pembeni yenu.
My God, my God.
Alikuwa anachukua nyayo zenu, alikuwa anachukua nini nini, what do you call
Jesus.
Nyota za watu ndani ya familia, watu wanateseka.
Yes.
Unaona mtu ana akili lakini haendi kokote, kumbe ni somebody within yourself, within us.
Yes. Exactly. Very serious.
My God, Mungu atusaidie sana.
May God help us. Mungu atusaidie sana. Tumekwenda saa 1:40.
Muda mrefu sana.
Ngoja kwa leo tutasimama hapa alafu tutarudi kuendelea.
Ni kweli.
Tutakuja kukuletea vitu vya muhimu sana vya kuweza kukusaidia namna ya kuweza kunusa kama kuna roho nyuma ya kusingiziwa. Unajua, kukiwa kuna roho nyuma ya kusingiziwa, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Unaweza kuwa unatembea na mtu mchawi.
Yesu wangu.
Unaweza kuwa umefanya mahusiano na mtu mchawi. Unaweza kuwa umeruhusu mtu mchawi kwenye maisha yako kwa kuto kujua nguvu ya uchawi
Au kuidharau.
au kadharau nguvu ya uchawi. Anaweza akatengeneza uchawi wa kuwaotesha ndoto watu.
Yani Pastor Lawrence, yani umewahi kuona unataka kusema kitu afu unaangalia wanaokusikiza unasema hata sijui kama wataelewa.
Naona kama bado kabisa.
Unasikia kama unachoka hivi. Kwa sababu tunaotaka kukuambia ni mazito sana. Wengine mnaweza hata msielewe, lakini hata sielewi.
Unaweza ukasingiziwa kitu kwa sababu mtu aliota ndoto,
Yaani ni hatari sana.
halafu akaifanya hiyo ndoto ionekane imetoka kwa shetani. Kumbe mapepo yamempa ndoto, yakaileta katika mtindo ambao akadhani ni Mungu, na yeye anakuwa anasambaza kwa kusingizia kwamba Mungu amemuonesha.
Yeye akajua ni Mungu. Hatari sana. Amemwambia. Ha! Hey.
Na kama anakubalika kiasi fulani, ni rahisi kuaminika. Halafu akisambaza hiyo ndoto ikapokelewa na washabiki, mashabiki wenye uwezo wa kusambaza, mashabiki waovu. Jamani, ngoja tutarudi tena tuwaletee sehemu ya pili ya nguvu ya uchawi au nguvu ya mapepo, kusingiziwa kunakopitia kwenye maono ya kimapepo au kwenye ndoto za kimapepo. Kuna maono shetani anaweza akampa mtu, kumbe maono ndani yake yana uongo.
Hallelujah.
Halafu huo uongo ukaja umepata support ya shetani, na shetani akiweza kufanya na miujiza mmoja au miwili, amekumba watu wengi sana.
Unajua mimi, samani pastor, nimekulia kanisa la Assemblies Pentecost.
Jesus.
Let me say something. I just want to say something. And I don't know wangapi wananisikiliza ambao wako kwenye Pentecostal Assemblies of God.
Jesus.
We have these things. We don't believe kama umeokoka unaweza kulogwa.
My God.
We have this thing. We don't believe kama unatembea na Mungu uchawi hauwezi kukugusa.
Yaani kaufahamu fulani hivi.
We dare to teach people. Sasa mimi nimereiziwa kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo nilifikia kipindi ambacho ninaamini kama nimeokoka siwezi kulogwa. Ninaamini kama nimeokoka wachawi hawawezi kunitikisa. Lakini people of God, mpaka upitie ndo ujue kwamba some of the thing tumejifunza lazima viwe corrected. Kwa sababu visipokuwa corrected, people of God will suffer. People of God will suffer. In the spirit kuna ranks. Kwenye nyinyi mnajua kama kuna maprofet wamekufa premature.
Jesus.
Walikufaje premature na wenyewe walikuwa wameokoka?
Jesus.
Kama ulozi huo uagusi wa Kristo.
Jesus.
Kuna kuweje wewe uliokoka ukafa premature?
Hey! My God, my God.
How many people walikuwa wameokoka ni watumishi wa Mungu, walikufa premature na kulikuwa kuna ndani yake kuna witchcraft.
My God. Jesus. Jesus.
Hakuna kitu kibaya kama kuna vitu tumeviamini vinatakiwa kuwa corrected.
Jesus. Jesus. Jesus.
Oh, sijui hata niwaelezeje.
Jesus. Mungu wetu tusaidie.
Nyie sijui hata niwaelezeje. Kwa hiyo in the spirit kuna ranks.
Mungu wetu tusaidie.
Kwa nini tunahitaji baba wa kiroho?
Ndio.
Baba yako wa kiroho Kuna vitu anapigana navyo ambavyo ni higher than you.
Jesus.
Ziko higher.
Jesus.
Kuna mapepo yako, kuna principalities, kuna spirit of wickedness.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo we need to know. Only when you are a spiritual person you will understand. Going to church and come back and go to work and come back, you will never understand.
Kabisa.
Your kids watakufa wamelogwa.
Kabisa.
Watu wako watakufa wanauawa. Wewe unasema tu nikiwa ndani ya Kristo yamekuwa yote mapya, siwezi kulogwa.
Kabisa.
People of God, leta niwapeni vitu. Kuna uchawi hatujawahi ku experience ambao sasa hivi unatawala makanisa. Kuna makanisa mengine ya Kipentekoste, nusu ya watu ni wachawi, na watumishi wamekuwa wanakufa humo ndani kwa sababu wamelogwa.
Wachawi. Wachawi.
If the people of God will never know, wala hawatafundishwa kwamba nguvu za giza zinafanya kazi. Wewe unayesema umeokoka, you have to charge yourself every day. Charge yourself with the power of God.
Jesus.
Seek the Lord. Let the Lord give you the spirit of discernment.
Jesus.
I'm telling you. Nyinyi hamuelewi. Let me tell you something, people of God. Ngoja niwaambieni kitu.
Jesus.
My sister,
Ndio.
Faiza Mwendanga from Congo, the other day alikuwa ananiambia, kwa wale wa Kristo ambao tuko so ndani ya Kristo mpaka tunasahau kama kuna nguvu za giza na kuna watu wanatuzunguka ambao wana operate vitu vya ajabu.
Ndio. Jesus. Jesus.
Alikuwa yuko Marekani, kijana mmoja wa Kikongo amemuoa mzungu, yuko Marekani. Wazazi wake wakawa wanamwambia tuna shida nyumbani. Feza alikuwa ananiambia tuna shida nyumbani, tunaomba wako Kongo wazazi.
Uko Afrika, wazazi wako Afrika. Kongo.
Tuna shida, tulikuwa tunaomba
Pesa.
pesa. Tulikuwa tunaomba pesa, tulikuwa tunaomba pesa. Basi yule mtoto, yule kijana si ameoa huku kwenda familia.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine anatuma, wakati mwingine anashindwa kutuma.
Ndio.
Lakini kafikia kipindi Jesus of Nazareth akafanya nini?
Jesus.
Akashindwa kutuma. Wale wazazi wake wakampa siku, wakamwambia mpaka siku fulani ukiwa hujatuma utaona.
Ikifika.
Basi yule kijana ile siku ilipofika akashindwa kutuma. Sijui mnanisikia?
Vizuri sana.
Aliposhindwa kutuma ile siku, alikuwa yuko Marekani na mke wake, akaingia chooni.
My God.
Sijui kama mnanisikia.
Akafungua mlango wa chooni, akaingia chooni.
Akafungua mlango, yuko Marekani, mnanisikia ndugu zangu? Akafungua mlango wa choo, amemwacha mke wake amelala kwenye kitanda. Akafungua mlango wa choo, akaingia chooni, akatumia choo.
Yaani
Alipofungua macho, yani ameweza kutumia choo, aliponyanyuka hivi alikuwa yuko Kongo.
ngoja nikusaidie.
Yesu wangu mzazi.
Yaani unaweza kawa huamini uchawi, lakini kumbe ni kutokujua, ni kutokujua, lack of knowledge. You have not, hauja experience vitu ukaweza kuona watu walivyo wachawi.
Bado.
Na uchawi unaongezeka, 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 unaongezeka.
Now this thing is very serious.
Wachungaji leo wanaongezeka kutumia uchawi, kutumia nguvu za giza madhabahuni.
Ambao wanatumia nguvu za giza. Na we Mkristo usipokuwa sensitive, hautajua yupi anatumia darkness, yupi anatumia lightness.
Na Jesus, jamani, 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 watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Sijui mnanisikia?
Kijana wangu Mkongo ameambiwa tuma hela nyumbani, anajivutavuta, mara atumi mara anatuma, akapewa deadline, mwisho ni lini, ikapita, anapuuzia puuzia, akaingia choni, kuibuka hivi yuko Kongo mpaka leo.
Yuko Kongo.
Niliuliza juzi, sasa alisharudi, sema mpaka leo.
Kwa hiyo vitu vya ulimwengu wa roho niliwafundisha the other day, hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho.
Na mke
Hakuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa mwili ambacho hakijaanzia katika ulimwengu wa roho. Actually ulimwengu wa roho uko real zaidi ya hii tunavyo hivi ambavyo tuko kwenye nature.
hatari sana,
I can touch you.
hatari sana, hatari sana,
Ulimwengu wa roho uko real. Kwa hiyo kama we will not change our doctrines, kama we will not get that right perspective, watu watakuwa wanahamama makanisa hivyo hivyo.
hatari sana, hatari sana, hatari sana,
We have to get to the point tujiambie, you know what, we have to fix some things here.
hatari sana, hatari sana.
We have, unajua wazee wetu wa zamani, Biblia inasema hivi, kila tunapoendelea kukua maono yanaongezeka. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani yale walioyajua kutokana na wakati wao walipoishi.
Tunavyoendelea kwenda siku za mwisho, kuna vitu ambavyo leo ningemwambia babangu mzazi, marehemu babangu, kama wanafanyaga hivi na hivi kanisani, angesema yeye bwana acha bwana. Hii ni hatari. Kama mtu anaweza akasimama kanisani akaimbisha, kumbe yeye ni shoga. Nyie mnamwona mwanaume, kumbe ni mwanamke. Babangu akisema what is that?
Hatari.
Yaani tulikuwa tuna ile feelings kwamba mtu akifanya hivyo, akishika tu microphone ataanguka. Unashangaa hawaanguki.
Ah.
Kwa hiyo inabidi kwa kweli tujue kweli. Mimi si watani, inabidi tujue. Mimi jamani, nina umri mdogo, sijui mengi, lakini niliyo experience mwa wokovu, mwa hii huduma, ndo kusema mimi mama mchungaji huyu pastor, niliyoyaona. Nilimwambia Mungu usichelewe kunichukua.
Acha.
Sitaki kuona vya hivi mimi.
Ngoja nikuonye, ngoja nikuonye, ngoja nikuonye wewe unayependa uchungaji.
Hatari sana.
Ngoja nikuonye, lakini pia nikushauri.
Oho. Aya.
Usiingie uchungaji kwa manipulation.
Acha kabisa.
Usiingie uchungaji kwa manipulation. Usitumie ujanja na uongo kuwa mchungaji. Usitumie ujanja na uongo kuwa nabii. Na kuonya na kutia moyo na kuonya na kutahadharisha ni hatari sana, hatari sana. Ngoja tumalize kwa leo kusema hivi.
Ni hatari
Kila Mkristo kuna mahali shetani amepanga akusingizie kitu.
kabisa.
Anakusoma. Shetani huwa hana haraka anapotusoma.
Anakustadi.
Anajulikana, ana sifa. Kuna kitabu tunakiandika mimi na Pastor Nnunu, nisiseme title haraka sana. Labda naweza nikasema.
Nisiseme.
Nisiseme title sababu ni hatari sana siku hizi.
Yaani wala uko usiende, wewe ndio unachotaka kusema.
Unaweza kusema title alafu kesho kuta mtu amekiandika.
Oho.
Hatari sana. Lakini labda sifa mbili tatu hivi.
Ndio.
Shetani ni mvumilivu sana. Hakuna kiumbe kina uwezo wa uvumilivu kama shetani. Halafu shetani huwa hana haraka kwenye mipango yake ya kuharibu mambo, kwenye mipango yake ya kuvuruga mambo, huwa hana haraka. Anaweza akakusoma miaka 10 ili akutengenezee accusation ambayo akiipiga unazimika na hutasikika tena.
Kwa sababu shetani anakuwa pastor, unajua shetani anakopi vitu vya Mungu.
Ndio.
Kila kitu amekopi kwa Mungu.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo shetani anaangalia mwisho wako na Mungu naye anaangalia mwisho wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shetani hahangaiki na unavyoanza, ila anakubabua ili usimalize vizuri.
Ndio.
You understand what I'm saying?
Ndio.
Hangaiki na mwanzo. Cause mwanzo you get the glory, mwanzo Mungu atakuwa praised, lakini mwishoni ana make sure wale watu wote waliowabulula wale, unajua unapomtumikia Mungu, si unakuwa na watu, unaenda na watu.
Yeah. Unawadanganya watu, unadanganya watu, unaenda nao, unaenda nao.
Kama unamtumikia Mungu unamtumikia shetani. Lakini naongea kwenye upande wa Mungu. Tunapomtumikia Mungu kuna watu wanakuwa nyuma yetu. Unanisikia pastor?
Ndio.
Wale wanaokuwa nyuma yetu tunaenda nao.
Ndio.
Shetani akinitungua mimi, wale wote nyuma wanakata tamaa.
Kabisa.
Ndio shetani anachopenda.
Kabisa. Kwa hiyo yashike haya kwamba shetani anakusoma vizuri, anaangalia nyendo zako, anaangalia namna ambavyo unapata shida kuomba, anaangalia ambavyo ni mzembe kusoma neno, anaangalia ambavyo ni mzembe kwenda kanisani, anaangalia ambavyo unapenda marafiki, unapenda kweli marafiki, unapenda sana marafiki, anaangalia namna ambavyo hupende kukaa kwako, unapenda kwenda kwa
Kwa watu.
watu.
Yaani wewe.
Anakusoma vitu, interest zako, unapenda kwenda out. Unapenda kwenda out, yani wewe na out. Yani wewe ukisikia out, hata kama ukiambiwa na watu fulani waovu watakuwepo, yani huna shida kabisa. Bila kujua kwamba shetani anakutengenezea kitu cha kukusingizia. Apate tu kaukweli kakutosha ambako akibandika na uongo ikolee.
Acha kabisa.
Uongo mzuri ambao unafanya kazi ni ule unaochanganywa na kaukweli. Kwa hiyo usipoweza kukubali kwamba lazima niwe mwangalifu ninaenda wapi, niwe mwangalifu na watu ambao nimewaruhusu pembeni yangu. Tuna watu tunawaruhusu pembeni yetu kama marafiki, kumbe wana madhaifu hatuyajui, wana madhaifu ambayo siku ukimkaripia uovu wake unatoka ndani, anakuchafua wewe, na anakuchafua kwa kukusingizia mavitu.
Hey. Acha kabisa wewe. Acha kabisa.
Eti kwa sababu alikuwa anakuja kwako, wakati mwingine mnaweza mkaaju na mme wako kitu fulani au mke wako jambo fulani, labda hamjaelewana vizuri, labda mtoto amesumbua kitu fulani, mmeaju kitu cha kawaida cha kibinadamu, amekuwa anasikia siku ya kwanza na mwezi wa tatu na mwaka wa kwanza, siku ukamgeukia ukamkaribia, Ukampa ukweli wake kitu fulani kibaya, atakusanya yote ambayo alikuwa anayaona nyumbani mwako, mlikuwa mnashinda naye. Siku hizi, ngoja niseme hivi, wale mwenye uwezo lichukue hili, wale ambao unaona bado huna uwezo liache.
Acha kabisa.
Huu ni ushauri. Wewe ambaye huwezi, tusizoee sina nisemaje hapa. Yaani tujitahidi nyumbani mwetu kuwe as private as possible. Tujaribu kufanya privacy iwe as private as it should be. Kwa sababu unaweza ukadharau dharau kusema mimi nimeokoka bwana, privacy ya nini bwana? Nimeokoka, privacy ya nini? Usijue kwamba hapo ni kaujinga kanaongea, na ni kupitia hapo shetani anaweza akakubomoa vibaya sana, akakubandika kitu vibaya sana, ukaambiwa kwamba wewe kwenye ndoa yako mnapigana. Mtu anaweza kaona siku moja tu mnyeelewana na mume wako kitu fulani. Hakuna ndoa ambayo watu huwa hawaelewani. Kuna wakati mwingine hamuelewani kitu fulani. Mtu ameona mara mbili tu sentence yake mdomoni, wale wanapigana kila siku wale, ile ndoa hamna kitu, kila siku wanapigana bwana. Kumbe kaona mara mbili, hajasema vya kwake.
Hajasema vyake, lakini ukimuuliza naomba cheti chako cha ndoa, kumbe hata cheti hana.
Ukimuuliza, hebu naomba cheti chako cha ndoa, hebu naomba picha za harusi, naomba nasikia siku hizi wewe ni umekuwa bishop, umekuwa nabii, umekuwa apostle, hebu naomba cheti chako cha ndoa, nitumie picha yako ya harusi.
Tunaomba cheti cha ndoa kwanza. Unajua sisi Wakristo tuna kaujinga fulani.
Sikie lugha sasa hapo.
Mungu anisamehe sana. Yaani humu ndani, yaani tuna ujinga uliopitiliza.
Sikia lugha sasa hapo.
Yaani unaangalia Ukristo unasema hivi, what is this?
Jesus. Mungu atusaidie sana.
Yaani ni ujinga uliopitiliza kiasi ambacho yeah.
Mungu atusaidie sana. Kuna watu Mungu akikuletea kwenye maisha yako na wana hofu ya Mungu. Bwana akikuthibitisha moyoni kwamba nimekuletea hawa watu, unakuwa wazi nao. Lakini hakikisha umethibitisha. Hakikisha Mungu amekuthibitishia kwamba hawa nimekuletea. Kwa sababu kama Mungu hajakuletea ukajifungua kwao,
Basi tuishie hapo Wakristo. Mungu awabariki sana. We love you so very much. Let's pray and close.
maandiko yanasema watu wangu waangamizwa kwa kukosa ufahamu, kukosa knowledge, for lack of knowledge.
Amen. Amen.
Leo tuishie hapa. Mungu akusaidie, Mungu akulinde, Mungu akupiganie. Uwe mwangalifu na watu. Take time to study people. Take time to study people. Chukua muda kuwasoma watu taratibu. Omba, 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 omba. Kuna watu, ngoja nikwambie, hofu ya Mungu ni ufunguo muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo yoyote. Lakini nimekuja kugundua hofu ya Mungu inatofautiana. Mtu mwingine ana hofu ya Mungu ambayo huwa haimzuii kulala na msichana mara moja kwa miezi miwili, kulala na mwanamme mara moja kwa miezi mitatu. Hofu yake iko pale, anakuwa anaogopa kufanya kila siku, lakini akizidiwa baada ya miezi mitatu hivi minne anaweza akafanya hivyo. Kuna mwingine hofu yake haimzuii kusema uongo, kuweza kukava vya kwake. Kuna mstari mmoja Pastor Nunu hapa kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume walipogundua kwamba Paulo na Sila wameshindwa kupata faida,
Mm.
wameshindwa kupata faida katika walichokuwa wanakifanya, wakaamua watengenezee uongo.
Mm. Oh, kesi eh? Wakati wa ndani.
Walipogundua wamekosa kupata faida kupitia Paulo na Sila, waliamua wasingizie uongo mpaka wakawafungisha, wakafungwa.
Mm.
Lazima uwe mwangalifu. Take time kuwasoma watu. Make sure kama unakuwa mwangalifu na mazingira yako. Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania. Hebu tuombe, tutaendelea na hili somo. Ni somo refu sana. Uweze kujua ambavyo uchawi unaweza ukafanya kazi kwenye kusingiziwa kitu. Mtu akaoteshwa. Wachawi wana uwezo wa kukuotesha ndoto. Wachawi wana uwezo wa kukuotesha ndoto. Wachawi wana uwezo wa kumuotesha ndoto mtu jambo baya kuhusu wewe, halafu Nguvu ya uchawi ikawafanya waamini wakaanza kusambaza hilo neno, wanaambiana marafiki, fulani ameota. Unajua fulani Mungu anamtumia sana kwenye ndoto. Unajua fulani siku hizi nakwambia Mungu atusaidie sana. Sasa hivi kuna vipawa vingi, kuna waota ndoto. Basi mnakwenda tu mnapanga mstari asubuhi, muota ndoto huyu, muota ndoto, muona maono huyu, muona maono, muona. Hakuna mtu anachukua muda kumtafuta Mungu kuwa na uhakika huyu mwana maono, huyu mwana maono, na yeye tumuangalie.
Na yeye tumchunguze, tumchunguze. Biblia inasema jaribuni kila roho mpate kujua zinatoka wapi. Tunataka kuona maisha yako, tutajua the fruits zinatoka kwenye maisha yako.
Jesus.
Huwezi kuwa mwembe chini tunaona machungwa.
Mungu atusaidie sana.
We run with gifts more than integrity.
Tunawapenda.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana. Tunawapenda, Mungu awabariki.
God bless you, tumeongea kweli.
Hebu tuombe, tuache mikononi mwa Bwana.
Hallelujah, glory to Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka mikononi mwako watoto wako hawa, watumishi wako hawa, watoto uwapendao ambao ulimtoa mwanawe Yesu afe kwa ajili yao.
Hallelujah. Glory to Jesus. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Hawa wanawindwa sana na shetani.
Asante Mwokozi.
Hawa wanawindwa sana na shetani.
Asante kimbilio.
Ndoa zao zinawindwa na shetani.
Kwa jina la Yesu.
Mahusiano yao yanawindwa na shetani.
Kwa damu ya Yesu.
Hata huduma zao zinawindwa na shetani.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu.
Makanisa yao yanawindwa na shetani.
Asante Mwokozi.
Watoto wao wanawindwa na shetani.
Asante kimbilio.
Gifti zao zinawindwa na shetani.
Msaada wetu wa karibu wakati wote ni wewe Bwana, kwa jina la Yesu.
Mungu mwema, tunawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Asante.
Mtakatifu utawalinda, Mtakatifu utawasaidia, Mtakatifu utawapigania, Mtakatifu utawashika, Mtakatifu wazunguke.
Asante Bwana. Asante Mwokozi. Asante Simba wa Yuda. Asante msaada wetu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunawazungushia moto wa ulinzi, tunawazungushia moto wa ulinzi Bwana, tunawatengenezea wigo wenye moto wa ulinzi.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Walinde kwa jina la Yesu, walinde katika jina la Yesu.
Linda watu wako Bwana. Pigania watu wako Bwana.
Linda ndoa za watu wako, linda waume za watu, linda wake za watu hawa, linda waume za watu hawa kwa jina la Yesu.
Uisha watu wako Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Linda watoto wao, tunawafunika na damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Linda biashara zao, linda biashara zao, linda ndoa zao, linda kazi zao, linda kazi zao, linda mahusiano yao, linda familia yao, linda ukoo wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu kazi za shetani katika maisha yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa moto. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunajifunika kwa damu yako.
Linda mahusiano mazuri ya yule mke na yule mume, linda Baba kwa jina la Yesu.
Tunajifunika kwa damu yako. Katika jina la Yesu. Spirit of retaliation tunavunja katika jina la Yesu.
Tunakwenda kinyume na roho ya malipizi, roho ya malipizi, roho ya malipizi, roho ya malipizi, a spirit of retaliation.
Koraboshe randorobokoriabasekereberiantoroboremandorobokora katika jina la Yesu.
We come against the spirit of retaliation in the name of Jesus.
Randa rabo sherebosai randa rabokorabasontoroboriande rebokorababayantorobo shereberiandorobkorababasera kushkarabandoroskaramayando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
We block you. Tunakublock kwa jina la Yesu. We block you Satan kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Mungu wetu mwema.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Asante Mfalme.
Wewe ni Mwokozi wetu, wewe kimbilio letu, jemadari wa vita ni wewe Bwana.
Asante Bwana. Asante Jehova. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mungu wetu mwema.
Tufunike kwa damu yako Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Tumesema mengi na tumeyapinga mengi kwa ajili ya jina lako.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tufunike na kutulinda na kila ila za yule adui, na kila mipango ya mwovu, na kila mishale ya yule adui, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafunika watoto wetu, tunafunika kanisa lako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Na wale ambao wamesikia leo, Roho wako akaendelea kusema nao na kuwafunulia yaliyo yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Wasifungwe na dunia hii, wasifungwe na yule mwovu, wasifungwe na mizimu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Yes Baba.
Tunakupenda Yesu, tunakuamini wewe.
Ndiyo Mungu wetu mwema.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa uwezo, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Ndiyo Mfalme. Ndiyo Mungu wetu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Jehova. Katika jina la Yesu.
Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Asante Mwokozi. Asante Bwana. Haleluya.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Ndio.
Namshukuru sana Nunu Kaisi.
Namshukuru Pastor Donis Nkone.
Nunu Kaisi. Nunu Kaisi, nakushukuru sana.
Donis Nkone, namshukuru sana.
Mtoto moto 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 moto.
Hallelujah. Glory to God. Amen.
Nakushukuru sana kwa utu wako wa Mungu na kiasi unachomuogopa Mungu.
Yeah.
Mama, unamuogopa Mungu sana.
Amen.
Natia moyo sana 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 sana.
Asante Yesu. Shukuru Mungu.
Yaani wengine wanaweza kuwa wanagombania maharage, wewe unawaangalia. Wengine wanaweza kuwa wanagombania nyama za kuchoma, wewe unawaangalia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunajivunia sana wewe mama. Mungu akubariki.
Amen.
Tunawashukuru sana wote ambao mliweza kujiunga na sisi leo.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili yako Pastor. Amen.
Mungu awabariki sana.
Glory to God.
Tuna nani hapa sasa?
Sifa kwa Bwana.
Tuna nani sasa hapa?
Nimefurahi kumwona Frank Moshi.
Amen, amen.
Amen.
Rebecca, mama Rebecca Mkama, Mungu akubariki.
Yes.
Tunakupenda. Doris Kobero, Mungu akubariki sana.
Thank you for the word. You are preaching with us, Mama.
Ikupa Chaula, Ikupa, Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana Ikupa. Sister Pauline.
Mama Binwa.
Sister Pauline, Mungu akubariki sana. Mama Bino, mama ulitutupa mama. Ulitutupa mama, ulikuyaka hapa Columbus zamani tukabarikiwa kweli mama, usitutupe mama. Tunakupenda sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Pauline.
Hallelujah. Na mwingine Sister Pauline, God bless you.
It's good to see Pauline.
God bless. We will talk. We will talk, mama. We will talk. And then Sister Gidia, Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kushika Mungu kwa nguvu zote. Mungu akubariki sana. Mwingine nani jamani? Mungu awabariki sana. You are many of you here. Mungu awabariki wengine na kama siko nawaona hapa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nani mwingine?
I like this what Rebecca ameandika. Amesema neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kama mwanandoa umeshindwa kuiheshimu ndoa yako, unaacha kuthamini
Kuthamini mema
mema
mume wako.
mume wako, unatafuta washauri huko nje, unategemea nini?
Ndio.
Utapataje ndoa nzuri na ya furaha wakati unawashauri wenye midomo ya hila? Which is very true, mama.
Jesus. Jesus.
Very true.
Alafu unapoomba ushauri lazima uwe mwangalifu, usitafute ushauri kwa marafiki zako unless wanamuhofu Mungu.
Ni kweli.
Unajua kanisa limejaa Wakristo wengi, lakini wengi hawana hofu ya Mungu kabisa.
Na wengi hawana knowledge, Pastor Donis. Yani for some reason, I don't know what happened, labda kwa sababu ni siku za mwisho.
Hatari sana.
Yani Pastor Donis, nikwambie, njaa tulizo nazo zinatofautiana.
Kweli.
Hata normal njaa ya kawaida. We differ the way tuna njaa na Mungu.
Kweli kabisa. We hunger for God, yeah.
The way we hunger for God. Tuna differ, na hiyo difference ya hunger ndio unatakiwa kuwa mwangalifu.
Ndio.
Ukiwa na rafiki ambaye hana njaa ya Mungu na wewe unamuita rafiki, ni shida.
Shida.
Ni shida kubwa. Unaweza ukawa very young na ukawa na marafiki hawana njaa ya Mungu kwa sababu mko young, lakini hauwezi kuendelea kuwa mtu mzima bado unaendelea kuwa na marafiki ambao hawana kiu ya Mungu.
Ndio. Shida sana.
Where are you taking yourself?
Shida sana.
Ni kama kuchukua maisha yako kwenda kuweka kwa marafiki, eti marafiki, marafiki. Marafiki ambao wanaanguka wanasubiri kuanguka kwetu.
Shida sana. Jesus.
Eh?
Mungu atusaidie sana.
Unajua kuna time ya life yetu, pastor.
Ndio.
Ukiwa somewhere umefanikiwa, wanakuja marafiki wengi.
Wengi kabisa.
Lakini marafiki wengi wanakuwa wanasubiri maanguko yako.
Ndio. Ndio.
Si wadanganyi. Marafiki wengi, kwa sababu aliye rafiki ni yule ambaye atastick na wewe in the time of trouble.
Kabisa.
In the time of trouble ikifika, rafiki akaondoka.
Akakuacha.
Kwenye time ya mazuri akarudi, mfukuze.
Kabisa.
Mfukuze kabisa.
Ukiwa umekaa, umehangaika, unamtumikia Mungu, umemwamini mtu, alafu ukapata tatizo na yeye akakuacha.
Fukuza.
Akirudi.
Hata kama sio kumtumikia Mungu, Pastor Donis, in a normal life, when you are in the mountain, mtu anakuja, mnakuwa marafiki.
Normal life tu.
Inapofika sorrow haonekani. Then umekwenda kwa sababu Mungu hawezi kukuweka chini muda wote. Somewhere ni dunia iko hivi, panda shuka, panda shuka.
Kabisa.
Tumeishi duniani for so long. I have 40, 42 years old. Nobody can lie to me. You have to come with this kind of lie ambao ndani kuna shetani kuweza kunidanganya.
Ndio. Ndio.
Hauwezi kuniambia kila inapopita mabonde nimepita bonde, wewe uko upande wa adui yangu.
Jesus.
Kila nikipita kwenye shida uko upande wa adui yangu.
Jesus.
Ikifika wakati wa mimi kusherehekea niko juu, umetokea na wewe.
Hey!
I'm telling you, tuko tunatembea na nyoka lakini hatujui.
My God, my God.
Kuna mhubiri mmoja alikuja kanisani kwangu, alikuwa ni hatari sana. Alisema hapa madhabahu wengi umeweka ni nyoka nyoka tu hapa.
Jesus.
Nyoka nyoka tu wanakusubiri wakung'ate.
Hey!
Hakuwa anadanganya.
My God, my God.
Mungu atusaidie wateule, Mungu atusaidie.
Jesus.
Umri naupenda sana. Ndio maana Biblia inasema uwaheshimu watu wenye mvi.
Hey!
Kuna vitu wameona, alafu kibaya zaidi pasta, wenye mvi hawana hata wakiwaambia vijana, vijana wasikilizi.
Jesus. Wataalamu. Vijana wanapigana na hali zao.
Wanakuwa wajuaji sana. Basi Mungu atusaidie.
Mama, vijana wanapigana na hali zao.
Kila mtu sasa hivi apigana na hali yake. Sasa hivi kila mtu apigana na hali yake. Kila mtu sasa hivi tunapoongea hivi sasa tunahamia kwenye, tunatoka kwenye uchungaji kuja kwenye comedy. Sasa mnasikia watu wa Mungu. Hivi tunavyoongea kila mtu apigana na hali yake. Yale yote uliokuwa unawaambia watu sasa ndio utajua kachumbari sio nini?
Yes.
Sio mboga, ni kinogesheo tu. Kwa hiyo kila mtu saizi apigana hali yake.
Hali yake.
Ila sasa hali yako mkabidhi Bwana.
Kupigana hali yako sio mchezo.
Sio mchezo wewe.
Wanasema wanapambana na hali yako.
Unapambana na hali yako.
Tuna hali mbalimbali na kila mmoja anapambana na hali yake kwa namna yake.
Tuna hali mbalimbali bandugu, na kila mtu na hali yake.
Mungu atusaidie sana.
Ukimuua mwenzio ili wewe uinuke, basi kutakuwa kuna hali somewhere inakusubiri hapo utapambana nayo. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Wewe unaua ndoa ya mwenzako alafu wewe unakwenda kuoa.
Usio na wasiwasi.
Yaani
Wanakuhesabia miaka tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, vina collapse.
inafurahisha sana.
Tusifanye hiyo michezo jamani.
Unaua kanisa la mwenzako unakwenda kuanzisha la kwako.
Unaenda kuonyesha kwa alele.
Yaani wewe ni more than stupid.
I say.
Mungu atusaidie sana.
Tena ulivyokuwa ni hatari, wanaokufuata ni wale waliomwacha yule.
Na wewe unasema nimepata, nimepata, nimepata.
It's a spirit, it's a spirit, it's a spirit following you. Kwa sababu kila kitu, kila mtu anataka opportunity. Mkinipangi nitafanya hivi.
Unauliza swali. Sasa hawa uliwaongoza kwa Yesu wewe?
Oh.
Uliwaongoza kwa Yesu wewe?
Acha bwana Pastor Donis.
Utashinda kusema nimewatoa kule kwenye ile kanisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kanisani kuna ignorance kubwa sana.
Ukifuatwa na wezi lazima na wewe wakuibie.
Ndio.
Ukifuatwa na wahuni lazima na wewe wakuhinike. Yaani kila grupu linakuwa na magrupu yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. The fear of God, the fear of God is the beginning of wisdom.
Alisema nani? Alisema Duncan Williams. Alisema watu walio divide yeye, wakadivide kanisa lake, wakaenda. Anasema baada ya muda fulani walionekana wanafanikiwa, lakini baada ya muda fulani, anasema kabla kuna huyo wa pastor, lakini kuna hii ambayo anasema kwamba eti walivyoenda kule wao wakaanza kudividiana wao kwa wao, alafu
Yule pastor akafa. Oh, wow. Spirit of division.
yani ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo ukiua cha mwenzako na wewe unakitaka, unaua biashara ya mwenzako, unataka biashara, unamfukuzisha mtu kazi na wewe hiyo kazi unaitaka. Acha bwana.
Duncan Williams, I just love him.
Acha.
One day alikuwa anafundisha, anasema kwamba alikuwa anaendelea na kanisa vizuri, akamwamini mtu, akamweka yule mtu, akawa naye anampa nafasi za kuhubiri, anahubiri. Kumbe yule mtu akaanza kuwa notice wale watu wenye hela kanisani, wale watu ambao wana vipato vikubwa, akaenda kuwajaza, unajua wapi nataka kuanzisha kanisa, nataka kuanzisha huduma yangu. Kwa hiyo akaweza kuondoka almost na wale wote waliokuwa na vipato ili waweze kumjenga.
Ndio. Ndio.
Yaani yeye akili zake zilikuwa ziko sio ndani ya Yesu. Akili za huyo mtumishi hazikuwa kwamba namtumikia Yesu, alikuwa anawaza natumikia hizi hela za watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni watoaje hawa ili mimi niendelee mbele.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu anatisha jamani, tusijenge vitu juu ya majina ya watu wengine. Tusijenge vitu juu ya anointing za watu wengine. Tusifanye hivyo. You will pay on earth, hautalipa mbinguni. Hapa hapa kwanza watakuona watu wakuzomee.
Unaanzia hapa kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kuna maposition tunayataka, you don't want them positions.
Hey, jamani, Mungu awabariki sana.
Jesus. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana.
Tumekwisha kuomba, tunafurahi. Sasa tuwaache.
Ndio.
Tumefanya masaa 2 na dakika 13. Tuishie hapo.
I say leo tulikuwa tumejaa kweli.
2 hours and 3. Tutaendelea na hili somo, ni refu kidogo, tukuweke mahali ambapo uweze kuelewa uchawi vizuri. Leo tumekupa tu moja. Kijana ameingia chooni kujisaidia, kumbe amefungua mlango kuingia Afrika.
Acha bwana wewe.
Kufunga mlango hivi katokezea Kongo.
Vile alivyo. Vile vile alivyo.
Hamna mizigo, hakuna mizigo.
Acha wewe.
Kongo.
Tumuogopeni Mungu jamani.
Nilimuuliza fedha. Nikasema kwa hiyo mke wake, anasema mke wake anaamini nini?
Mke wake sasa, wewe muongo bwana.
Muongo. Ulinichezea wewe. Kumbe mwenzake. Basi mbarikiwe sana.
I say.